Kwa Kiswahili tukatafsiri kwamba wakati wa kufikia, yani neno ambalo lilikuwa limetabiriwa sasa ndio muda wake umefika.
Yes.
Lakini hapa kwa Kiingereza anasema until the time that his word came.
Mm-hmm. Came.
Maana yake ni hiyo wakati wa neno kuwadia ni kwamba wakati ambao neno la Mungu lilimjia.
Mm.
Na hapa neno la Mungu lilikuwa linamjia nani? Lilikuwa linamjia Yusufu. Kwa sababu kirudi mstari wa 17 Biblia inasema Mungu alipeleka mtu mbele yao, Yusufu aliuzwa utumwani.
Yes.
Maana yake neno la Mungu lilimjia Yusufu ambaye alikuwa wapi? Utumwani.
Utumwani.
In fact tuanzie mstari wa 17.
Okay. Alimpeleka mtu mbele yao.
Alimpeleka mtu mbele yao, Yusufu aliuzwa utumwani.
Yusufu aliuzwa utumwani. Walimuumiza miguu yake kwa pingu.
Wakamuumiza miguu yake kwa pingu. Maana yake walimfunga pingu mpaka ikafika mahali pingu zinamtia sugu kwenye miguu.
Mm-hmm. Akatiwa katika minyororo ya chuma
Akatiwa katika minyororo ya chuma. Huyu mtu sasa, mstari wa 20 ndio Biblia inasema, mstari wa 19 ndio inasemaje? Hata wakati wa kuadia.
hata wakati wa kuwadia neno lake.
Maana yake wakati Yusufu anajiliwa na neno alikuwa ni mtumwa, yuko utumwani.
Mm-hmm. Yes. Mm.
Lakini cha pili mstari wa 18 anasema alikuwa ameumizwa miguu.
Mm.
Naongea na mtu ambaye huna mwendo kwenye biashara. Biashara ni kama ipige hatua, afya ipige hatua, ndoa ipige hatua, ukiangalia kazi unayofanya, miradi unayosimamia haipige hatua, ni kama imefungwa. Lakini pia anasema akatiwa katika minyororo ya chuma, yani umekwama mahali, umeshikiliwa mahali, umesongwa mahali, hauwezi kupiga hatua.
Mm. Mm.
Anasema neno la Bwana lilipomjia, until the time, anasema until the time that his word came, maana yake mpaka neno la Bwana lilipomjia.
Mm. The time that his word came. Mm-hmm.
Anasema the word of the Lord tried him. Neno la Bwana lilimjia kwanza likamjaribu Yusufu.
Nilimjaribu.
Alafu angalia mstari wa 19, mtu ambaye neno la Bwana, mstari wa 20, mtu ambaye neno la Bwana limemjia, what will happen?
Yes.
Nini kitatokea kwenye maisha yake?
Mfalme alituma watu akamfungua.
Ukijiliwa na neno, wafalme wanaanza kutuma watu wakufuate.
Mm-hmm.
Watu wanaanza kukuona ambao walikuwa wanaweza kusaidia utoke kwenye hiyo hali, walikuwa hawajai kusaidia.
Amen.
Neno likikujia wanakuja na watakusaidia katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Anasema mfalme alituma watu kufanyeje?
Akamfungua
Akamfungua. Sio hata alituma mtu, alituma watu.
watu.
Maana yake ni kwamba neno likikujilia watu wanaendeshwa na amrishwa wakujilie.
Mm-hmm. Mkuu wa watu akamwachia.
Mkuu wa watu akamwachia.
Mm.
Alafu tena mstari wa 21.
Akamweka kuwa bwana wa nyumba yake.
Neno likikujilia unawekwa kwenye nafasi, unapelekwa mahali ambapo ulistahili.
Yes. Amen.
Anasema akawekwa kuwa bwana wa nyumba yake, na sio tu hapo, anasema na mwenye amri juu ya mali zake zote.
Juu ya mali zake zote. Mm.
Neno likikujia unapewa nguvu ya kwanza kumiliki, nguvu ya kwanza kutawala. Kuna mtu maisha yako yanabadilika leo katika jina la Yesu.
Amen.
Angalia mstari wa 22.
Awafunge masheki wake kama apendavyo
Awafunge masheki wake kama apendavyo.
na kuwafundisha wazee wake hekima.
Sasa kwa Kiingereza anasema to bind his princess at his pleasure. Yaani Yusufu sasa kazi yake ilikuwa ni kuwafunga, yani awaendeshe hiyo masheki ni wana wa mfalme, wale maprincess ambao mfalme akifa labda ndo wao wanakuwa wafalme, au mfalme akitaka kuachia nafasi wao ndo wanakuwa wafalme.
Mm. Yes.
Kwa hiyo Yusufu alipewa kazi ya kuwachuni, kuwatengeneza wale wana wa mfalme, kuwatengeneza, kuwasimamia. Anayekosea tandika kiboko. Yusufu, neno la Bwana likikujia unapewa kazi ambayo hukustahili, vigezo visingeweza kukupeleka hapo.
Mm. Yes.
Alafu anasemaje? Akapewa kazi ya kuwafundisha wazee wa Farao hekima.
Mm. Yeah.
Yusufu alivyokuwa gerezani uwezo alikuwa nao, ila ulihitaji neno ili awe located.
Oh, shataladaba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu tena mstari wa 24.
Mstari wa 24.
Akawajalia watu wake wazae sana, akawafanya kuwa hodari kuliko watesi wao.
Akawajalia watu wake wazae sana. Mm.
Hawa ni watu ambao wamejiliwa na neno. Mungu akubariki sana wewe ambaye unafuatilia leo, kwa sababu Bwana Yesu kwa njia anakwenda kugeuza maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa twende moja kwa moja kipindi kilichopita. Kipindi kilichopita tulianza kwa habari ya baba wa kiroho.
Mm.
Tulianza kwa habari ya baba wa kiroho, na tulianza kuzungumza mambo machache pale kwa habari ya baba wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nafikiri kama kuna mtu uko pale mtandaoni unaweza ukatuambia kama kuna lolote ambalo uliweza kujifunza kwenye kipindi kilichopita. Wewe ambaye unatufuatilia kwa njia ya mtandao unaweza ukatuambia kama kuna kitu chochote ulijifunza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukatuambia kama kuna kitu chochote ulijifunza kwenye kipindi kilichopita. Tulizungumza mambo kadhaa. Tulizungumza kipindi cha kwanza kabisa tulizungumza kwa habari ya baba wa kimwili na jinsi anavyoweza kuathiri hatima ya mtu.
Mm.
Nikasema baba wa kimwili anaweza akaathiri hatima ya mtu kwa njia nne. Njia ya kwanza ni kwa kukuzaa. Anapokuzaa tu Kuna vitu anakuingizia ndani yako, iwe unataka au hautaki. Unasoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, anasema tulikombolewa tulikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, bali si kwa vitu viharibikavyo ambavyo ni fedha na dhahabu.
Mm.
Anasema ili tutoke katika mwenendo wetu usiofaa.
Usiofaa
Huu mwenendo wetu tumeutoa wapi? Kwa baba zetu.
kwa baba zetu. Mm.
Kwa hiyo baba yako kuna mwenendo alikurithisha. Huo mwenendo ni pattern ni kama mfumo fulani wa maisha. Kwa mfano, baba yako anapokuzaa na mama yako anapokuzaa, napongelea baba yako naongelea wazazi wako. Wazazi wako wale wa kimwili wanapokuzaa, kwanza wanakuingizia ndani yako DNA yao. Na DNA yao ikiingia ndani yako, maana yake ni kwamba kiwango cha urefu utakachokuwa nacho kipo kwenye DNA. Kiwango cha nini labda ufupi au urefu, unene, hata ubonge. Kuna watu ni bonge sio kwa sababu anakula sana, ni kwa sababu ya familia iliyotokea.
Mm.
Lakini pia kuna mwingine aina ya macho yako yatakavyokuwa, vidole vyako vya miguu vitakavyokuwa, vidole vya mikono vitakavyokuwa, hata ukiangalia kichwa, uso utakavyokaa, hivyo vitu vinaingia ndani yako kwa njia ya DNA. Kwa hiyo kila mtu uliyeko hapo, baba yako hata kama hajakupa hela, kuna kitu alikupa wakati mimba yako inatengenezwa. Lakini cha pili, baba yako anaweza akaiathiri hatima yako kupitia malezi atakayokupa.
Mm.
Maana yake kama kuna namna aliathiri hatima yako kwa namna mbaya wakati mimba yako inatungwa, anaweza akarekebisha makosa yake wakati wa malezi. Ndio maana Biblia inampa mzazi wako option.
Mm.
Biblia inasema enyi wazazi, waleeni watoto wenu katika njia iwapasayo, nao hawataiacha hata watakapokuwa nini?
Bwana.
Wazee.
Wazee.
Maana yake Mungu anampa nafasi ya pili mzazi wako ya kukulea wewe katika njia ikupasayo hata utakapokuwa mzee, katika njia ikupasayo ambayo utaifuata hata utakapokuwa mzee.
Mzee. Mm. Mzee.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona eh? Aya. Alafu sasa kingine cha muhimu hapo cha kuzingatia, cha tatu. Cha pili nimesema ni malezi eh?
Malezi.
Cha tatu, baba yako anaweza akaiathiri hatima yako kwa matamko yake juu yako. Yaani anaweza akaathiri hatima yako, akaathiri kesho yako kwa matamko ambayo atakuwa anakutamkia.
Mm.
Unasoma Biblia kile kitabu cha Mwanzo sura ile 49 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Biblia inasema Yakobo akawakusanya wanawe akawaambia, kusanyikeni enyi wana wa Yakobo, nipate kuambia mambo yatakayowapata katika siku zenu za mwisho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na baada ya pale anaanza kutamka mambo ambayo anataka yawapate wale watoto wake.
Yes.
Anataja, wewe fulani itakuwa hivi, wewe fulani itakuwa hivi, wewe fulani itakuwa hivi, wewe fulani itakuwa hivi. Kwa hiyo njia nyingine ni hiyo kwamba matamko ambayo mzazi anakuwa anayatamka juu yako.
Mm.
Unaona Ibrahim anabadilisha hatima ya mwanae ya Isaka kwa matamko. Kuna matamko Ibrahim alikuwa anamtamkia Isaka wakati anaondoka. Kuna matamko Isaka anamtamkia Yakobo yaliyomfanya Yakobo ambaye alikuwa ni mzaliwa wa pili anabarikiwa kuliko kaka yake. Kuna matamko pia Yakobo aliwatamkia wanaye, ndo hayo unayoona kwenye Mwanzo 49. Na kuna matamko kila mzazi anaweza akamtamkia mwanaye na yakaiamua hatima yake au yakaamua mwelekeo wa hatima ya huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kingine kinaweza kikaathiri pia hatima ya mtoto ni aina ya shule hata ambayo mzazi atampeleka mtoto. Aina ya shule ambayo mzazi atampeleka mtoto. Hii pia unaweza ukaamua. Mtoto wako anaweza akawa na mtazamo wa maisha ni magumu kwa sababu ya aina ya shule ambayo umempeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya aina ya shule ambayo umempeleka.
Amen.
Lakini pia kingine, hiyo aina naongelea aina ya shule ambayo unakuwa umempeleka mtoto, sio tu aina ya shule, ni watu gani utakuwa unawaruhusu wapate nafasi karibu na mtoto wako. Wewe mtoto wako anakaa na bibi tu, tangu umemzaa mtoto anakaa na bibi mpaka mtoto anakuwa mkubwa amekaa na bibi. Kwa hiyo kitu anachojua ni bibi, asubuhi bibi, mchana bibi, jioni bibi. Huyu mtoto utegemea kwamba atarithi vya bibi, sio vya kwako. Unaweza ukaamua hatima ya mwanao kwa njia hiyo ya wapi unampeleka shule, wapi unamruhusu akasome, nini unamruhusu asikilize. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sawa, sasa twende haraka haraka. Twende haraka haraka. Wakati uliopita pia nikakwambia nilizungumza kwa habari ya najaribu kufanya recap. Nilizungumza kwa habari ya Baba wa kiroho je, ni lazima awe mtu aliyekuongoza sala ya toba? Na nikaelezea kwa kina, nikasema baba wa kiroho sio lazima awe mtu aliyekuongoza sala ya toba, ila inawezekana mtu aliyekuongoza sala ya toba akawa baba yako wa kiroho.
Yes.
Kwa nini hivi? Kwa sababu nilisoma kwenye Wakorinto wa kwanza, nadhani nirudie tena kidogo pale. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 ule mstari wa 15.
Wakorinto wa kwanza 4:15. Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi.
Anasema ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, lakini hamna nini?
Hamna baba wengi.
Baba wengi. Maana yake mababa wako na wanaweza kumuongoza mtu sala ya toba, na walimu wapo wanaweza kumuongoza mtu sala ya toba.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kingine hapo unakiona ni kwamba anasema kuna walimu 10,000, kuna walimu 10,000, kuna walimu 10,000.
Amen.
Walimu wanaweza kumuongoza mtu sala ya toba, wanaweza wakamlea mtu, wanaweza wakamchunga mtu. Ni walimu. Kwa hiyo sio kila anayekuchunga anafaa kuwa baba yako wa kiroho. Anaweza kuwa ni mtu anakuchunga lakini sio baba yako wa kiroho. Ubaba wa kiroho ni nini? Ndio ninaanza kuuchambua sasa. Wakati uliopita narudia zile maana kwa haraka haraka. Narudia zile maana kwa haraka haraka. Maana ya kwanza ya baba wa kiroho, nikasema baba wa kiroho ni mtu aliyechaguliwa na Mungu na kupewa mamlaka ya kutangulia mbele yako ili akutengenezee njia ya hatima yako. Ni mtu aliyechaguliwa na Mungu. Narudia tena, ni mtu aliyechaguliwa na Mungu. Yaani baba wa kiroho haujichagulii wewe. Wewe unaanza kuchaguliwa na Mungu. Na kwa nini inakuwa hivi? Ni kwa sababu ingekuwa wewe ndo unajichagulia, wewe unaweza ukaamua huyu sasa sio baba yangu kuanzia leo, acha niende na huyu. Wewe unaamua kesho huyu sio baba yangu tena, acha niende na huyu. Na haka unaweza ukaenda kwa kujiamulia, lakini baba wa kiroho sio issue ya kujiamulia. Ndio maana inabidi umuombe Mungu akusaidie umuone mtu ambaye ametumwa kukulea wewe hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini nasema ni mtu aliyechaguliwa na Mungu? Kwa sababu turudi tu kwenye hali ya kawaida, mfano wa mwilini. Mwilini utagundua kwamba mwilini, baba yako wa mwilini ulimchagua. Nataka tujiulize wote maswali, watu wa Mungu.
Hapana.
Baba yako wa mwilini, je, ulimchagua?
Hapana.
Kama ukumchagua baba yako wa mwilini, ndivyo mambo yalivyo pia rohoni. Haumchagui baba yako wa rohoni. Nikisema humchagui, simaanishi kwamba ile kwenda na kumtafuta na maanisha ya kwamba haujipangii nani awe baba yako. Mbingu zinakuwa zimeshakupangia. Na kwa nini mbingu zinakuwa zimeshakupangia? Kwa sababu ubaba unahusiana na malezi. Mbingu zinajua aina hii ya kitu ni nani au ni baba wa aina gani anahitaji kukilea na anaweza kukilea mpaka kikaimarika. Kwa mfano, wacha nikupe mfano wa maandiko machache yanayohusiana na baba wa kiroho na jinsi ambavyo Mungu aliwachagulia watu pa kuanzia au pa kulelewa au nani atakayewasimamia. Angalia kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 9, angalia mstari wa 6 na wa 7, pastor. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 6 na 7, uone jinsi ambavyo Mungu anamchagulia mtu baba.
Okay. Lakini simama uingie mjini.
Lakini simama. Ni Mungu anamwambia Sauli baada ya kumpiga kwa mwanga na ameshakuwa kipofu, safari yake ya kwenda Dameski imeishia hapo, na ndo anatakiwa apate mchakato wa kubadilika awe Paulo.
Sawa.
Anasema Mungu akamwambiaje?
Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda.
Simama uingie mjini, nawe utaambiwa kupasayo kutenda.
Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakiisikia sauti, wasione mtu.
Wakasimama kimya. Wao wakawa wanasikia sauti, hawaoni mtu. Hawaoni mtu. Haya, ukiendelea mstari unaofuata, tuendelee mstari unaofuata.
Sauli akainuka katika nchi,
Sauli akainuka katika nchi,
na macho yake yalipofumbuka
macho yake yalipofumbuka hakuona kitu.
hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski.
Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski.
Akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi.
Akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi.
Hali wala hanywi.
Endelea.
Basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania.
Jina lake Anania.
Bwana akamwambia katika maono, Anania.
Anania akasema, mimi niko hapa.
Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba.
Ndio.
Naye amemwona mtu jina lake Anania
Naye amemwona mtu jina lake Anania
akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena.
Maana yake Mungu, hata hiyo ndoto Mungu ndio aliyempelekea Sauli hiyo ndoto ya kwamba atamuona Anania, atamuona Anania anamwekea mikono. Sasa kumbe njia nyingine ambayo Mungu anaweza kuitumia hapa, kuna njia Mungu ameitumia kumsaidia Sauli ambaye anapaswa kuwa Paulo aweze kumuona baba wa kiroho ambaye atamsaidia kuanzia mchakato wa kuokoka na hapo mbeleni mbeleni ataendelea kumsaidia, kwa sababu in fact Sauli ndio na Barnaba ndio alikuja kumsaidia Paulo wakati anarudi kwa mitume Yerusalemu.
Sawa.
Wasingeweza kumpokea wala kumuelewa kirahisi. Angalia hapo mchakato wa kwanza hapo anaonyesha, anamuonyesha kwenye ndoto ya kwamba Sauli anamuona Anania akiwa anamuombea.
Kuja kumwekea mkono. Yes.
Hebu soma tena hilo andiko.
Mstari wa 12 anasema kwamba naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena.
Amemuona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Angalia, baba anahusiana na we kuona. Kuona wakati mwingine nikisema kuona naongelea mambo kama matatu. Cha kwanza, kuona maono ya maisha yako, uone hatima ya maisha yako, uone wapi unapaswa kuelekea, nini unapaswa kufanya. Baba yako wa kiroho Mungu ndio anayempa wakati mwingine anampa uwezo, kama sio wa kukuambia wapi unapaswa kuelekea, basi anampa uwezo wa kukusaidia uone unapopaswa kuelekea. Maana yake yeye ana neema ya kufungua macho yako, anafungua macho yako uweze kuiona njia yako. Kwa hiyo unaona kwenye hilo andiko baba wa kiroho ana kazi mbili. Ya kwanza, anakuwekea mikono, na sio lazima akuwekee mikono kama mikono halisi, lakini kupitia yeye. Hii kuwekea mikono kwamba ni kupitia yeye atakusaidia uweze kuyaona ya kupasayo kufanya. Atakusaidia uweze kuyaona ya kupasayo kufanya, aidha kwa kufungua macho yako au kwa kukuambia hayo mambo ya kupasayo kufanya. Najuaje haya? Rudi mstari wa 7.
Okay.
Mungu anamwambiaje Anania mstari wa 7? Anamwambiaje Sauli mstari wa 7?
Mstari wa 7 anasema na wale watu wale waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya.
Mstari wa 6.
Yes.
Mstari wa 6. Mungu anamwambia Sauli, inuka.
Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda.
Uingie mjini, ya kupasayo kutenda. Kuna mambo ya kupasayo kutenda ambayo ni baba yako wa kiroho anayo. Andika hivi, baba yako wa kiroho amepewa neema na Mungu, ni mtu aliyepewa na neema na Mungu ya kujua mambo ya kupasayo kutenda. Na nitakupa uthibitisho wa maandiko angalau matatu, angalau matatu. Kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu, kila neno huwa linathibitika. Na ushahidi wa kwanza ni hii, Sauli anaambiwa nenda mjini, kuna mtu atakwambia mambo ya kupasayo kutenda. Lakini pia angalia, Mungu haongeagi tu na mwana wa kiroho, anaongea pia na baba wa kiroho. Anamwambia baba wa kiroho, huyu mtu nimeshamuotesha ndoto, muendee. Ameona ukiwa unamwekea mikono ili macho yake apate kuona. Maana yake ndio hiyo, akili yake ifunguke, ufahamu wake ufunguke, macho ya moyo wake yatiwe nuru, aweze kuona mambo anayopaswa kuyatenda. Wa pili, Samueli wa kwanza sura ya 9 ule mstari wa 5 hadi wa 7. Hapa nitamwongelea mtumishi wa Mungu Sauli. Sauli wakati ametoka, kazi ambayo baba yake wa kimwili amempa ni ya kutafuta tafuta punda.
Yes.
Baba yako wa kimwili ana kitu amekusaidia kwenye maisha, lakini hawezi kufanikiwa kwa sababu una baba wa kimwili tu. Kuna aina tatu za mababa lazima uwe nazo kama unataka kufanikiwa. Ya kwanza, ya muhimu sana, ni baba wa mbinguni ambaye anaitwa Mungu. Biblia inasema kila anayempokea anafanyika kuwa mwanae. Maanake mahusiano na huyu baba yako yanaanza pale ambapo unakubali akuzae. Kuzaliwa na Mungu ni kuokoka, unakubali kuokoka. Na huyu baba yako wa mbinguni ndio ambaye atahusika na roho yako milele, ukiwa hapa duniani na hata ukiondoka duniani. Lakini pia cha pili, lazima uwe na baba wa kiroho. In fact wa kimwili, tumpe priority pia baba wa kimwili. Tumpe priority baba wa kimwili. Lazima uwe na baba wa kimwili. Baba wa kimwili maana yake ndio huyo aliyekupa nyumba ya kuishi hapa duniani. Nyumba yani ndio huo mwili wako. Mwili wako huo ni nyumba umeipata kwa baba yako wa kimwili na mama yako wa kimwili. Kwa hiyo lazima uwe na hao watu, na hao watu pia wana baraka zao kwenye maisha yako. Nimekuonyesha bila nasema waheshimu baba yako na mama yako upate heri na uweze kuishi siku nyingi hapa duniani upate heri. Maana yake kwa Kiingereza anasema and it shall be well with you. Maana yake kila kitu kuhusu wewe kitakuwa vizuri. Kwa hiyo aina hii ya baba ukiwa nao na ukaheshimu, kila kitu kwenye maisha yako kitakuwa vizuri na utaweza kuishi maisha marefu. Lakini aina ya tatu ya baba ni baba wa kiroho. Huyu ni baba wa muhimu sana kwa sababu anahusika na hatima yako, kesho yako.
Alafu aina hizo nyingine za baba, sijui baba mkwe, sijui baba mwenye nyumba, hizo kadri unavyoendelea kukua utaendelea kuwahitaji huko mbele ya safari. Ila hizi ni kubwa na za muhimu ambazo unazihitaji kama unataka kwenda mbali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo narudi hapo. Sasa Sauli alikuwa na baba yake wa kimwili. Na baba yake wa kimwili alimsaidia Sauli mpaka anamtuma, nenda katafute punda. Punda tu amepotea, mzee anamtuma mtoto, anamwambia usirudi nyumbani mpaka punda amepatikana. Hii ni ishara ya mzazi asiyejua thamani ya mtoto. Yaani nenda katafute punda mpaka wamepatikana, bila hivyo usirudi hapa nyumbani. Angalia mstari wa 5 sasa, tusome Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 5.
Okay. Hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye,
Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye,
haya na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda,
na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za nini?
Za punda, akatufikiri sisi.
Akatufikiri sisi.
Naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu.
Naye akamwambia, ndio, Kuna mtu wa Mungu. Baba yako wa kiroho, hakikisha sifa yake kubwa pia ni mtu wa Mungu. He is a man of God. He is a man of God. Sio mtu wa mwilini, mtu wa Mungu. Yaani hakikisha ni mtu wa Mungu.
Wa Mungu. Naye ni mtu mwenye kuheshimiwa.
Ni mtu mwenye kuheshimiwa.
Yote asemayo hutukia kweli kweli.
Hutukia kweli kweli.
Basi twende huko.
Mstari wa ngapi huo?
Tuko mstari wa 6.
Wa 6.
Yes.
Basi twende kwake. Sikiliza, sikiliza mtu anayejua kazi ya baba wa kiroho. Basi twende kwake. Nini kitokee?
Labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea.
Habari ya safari yetu tunayoiendea. Maana yake baba yako wa kiroho ana habari ya safari yako unayoiendea. Ukiendelea mstari unaofuata,
Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani?
Sauli akamwambia mtumishi wake, Unaendaje kwa baba yako mikono mitupu? Tumpelekee kitu gani?
Maana chakula kimekwisha vyomboni, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu.
Chakula kimekwisha vyomboni. In fact walikuwa na hali mbaya wanaipitia kiuchumi, kwa hiyo hakuwa na zawadi na nini. Lakini baadaye walipata akili. Ila nachotaka ukione kwamba huyu mtumishi anamwambia Sauli, twende kwa huyu mtu, yawezekana huyu mtu akatuambia kwa habari ya njia yetu tunayoiendea.
Yes.
Na angalia sasa sura hiyo ya 9, ukiendelea mistari ya kule mbele mbele chini, Samueli anakutana tu na Sauli, anamwambia Mungu aliongea na mimi jana. Acha tusome, acha tusome. Kwani tuna haraka, tunawahi wapi? Si tunajifunza. Twende tuendelee kusoma.
Tuende moja kwa moja.
Samueli wa kwanza sura ya 9, endelea mstari ya chini.
Okay.
Kaya mashanda. Angalia mstari wa 17. Rendo rabashanda raba.
Mstari wa 17. Hata Samueli alipomwona Sauli, Bwana akamwambia.
Rudi kwanza mstari wa 15.
Basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli siku moja kabla Sauli hajamuendea akisema.
Siku moja kabla Sauli hajamuendea. Kwa hiyo kabla hujamuendea baba yako, Mungu huwa anamfunulia kwanza. Ndio maana mimi, watu wa Mungu, mimi sikuwa najua mimi ni mchungaji. Yaani sikuwa najua kabisa mimi ni mchungaji. Na hata watu walikuwa wananiita mchungaji, mimi nilikuwa nagombana nao. Ni mpaka siku madhabahu na baba yangu alitangaza, from now you are a pastor. Kuanzia hiyo siku ndo nilianza kushangaa kuna uwezo ndani yangu ambao ulikuwa unahitaji mtu autamke ili uwe. Auite. Baba yako akiroho anavyokuambia wewe ni mchungaji, anavyokuambia wewe ni mfanyabiashara, anavyokuambia wewe ndo waziri ajaye, anavyokuambia hakuambii kukujulisha. Kukujulisha ni sehemu ndogo sana ya hicho anachotamka. Anakuambia ili kuita huo uwezo ulioko ndani yako uje nje, uanze kudhihirika na kuonekana. Anaongea ili kuamsha huo upande wako ambao ulikuwa umelala na haujui kama ulikuwa unao. Anaongea kuamsha. Kwa hiyo hapa anasema Mungu alikuwa amemfunulia Samueli siku moja kabla.
Samueli.
Kwa hiyo kuna mwingine wiki moja kabla hujakutana na baba yako wa kiroho, Mungu anampa neno. Mwingine miezi mitatu kabla hujakutana na baba yako wa kiroho, Mungu anampa neno. Mwingine mwaka mmoja kabla hujakutana na baba yako wa kiroho, Mungu anampa neno. Mimi mfano siku nakutana na baba, nikamwambia baba naomba unilee. Akaniambia mwanangu, Mungu alishaniambia ila nilikuwa nakusubiria kwa sababu sasa mimi niona siwezi nikakufuata, nikaanza kufuata na nini utakuja kunisumbua. Kwa hiyo nilikuwa nasubiria Mungu akwambie ndio uje uniambie. Mungu lazima aongee na baba yako wa kiroho. Tafsiri yake ni kwamba, andika hivi. Kuna mambo Mungu ataongea na baba yako wa kiroho ambayo hataongea na wewe. Na Mungu ataongea na baba yako wa kiroho ili wewe ukamsikie Mungu kupitia baba yako wa kiroho. Kuna wakati Mungu atataka umsikie kupitia baba yako wa kiroho. Kwa hiyo ataongea na baba yako wa kiroho kwa niaba yako.
Ili wewe ukamsikie Mungu kupitia baba yako wa kiroho. Kuna mambo hata uwe nani Mungu atakwambia. Hivi unajua ukirudi kwenye hiyo kwenye kuanza hizi habari za Sauli, Sauli alikuwa anapaswa kuwa mfalme wa nchi. Na ukuu aliokuwa ameubeba, lakini Mungu hakuongea naye mambo yote. Ilibidi wazo lipatikane la kumwendea mtu wa Mungu. Alafu tena endelea sasa mstari, endelea mstari wa 16, endelea mstari wa 16.
Kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamin.
Mungu akamwambia kesho wakati kama huu Nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamini, mtu kutoka kule Upareni, mtu kutoka kule Tanga, mtu kutoka kule Singida, mtu kutoka kule Mwanza, mtu kutoka kule Mbeya, mtu kutoka kule Kahama, mtu kutoka kule Dodoma. Nitakuletea mtu kutoka mahali fulani, kutoka kule Kenya.
Nawe umtie mafuta.
Kwa hiyo kazi nyingine ya baba wa kiroho hapo nini? Ni kukutia mafuta. Kukutia mafuta maana yake nini? Ni kukuweka wakfu, kukuordain. Tafsiri ndio tunatumia leo ni ordination. Baba wa kiroho ndio anayefungulia wito ulioko ndani yako uanze kufanya kazi na kuendea ukuu ulionao. Baba wa kiroho ni kama ufunguo wa kufungulia wito ulioko ndani yako. Yaani ukikutana naye umekutana na ordination yako. Baba wa kiroho ni kama mkunga, mzalisha, mtu ambaye ukikutana naye unaizaa hatima yako kwa wepesi. Angalia hapa anasemaje pastor?
Nawe umtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli.
Naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti, maana nimewaangalia watu wangu na
kwa sababu kilio chao kimenifikia.
kimenifikia. Twende mstari wa 17.
Hata Samueli alipomwona Sauli,
Alipomwona Sauli, Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekuambia habari zake.
Huyo. Hapo inawezekana ilikuwa ni semina inaendelea. Semina Samueli anafundisha kwa habari ya namna ya kuwa kiongozi bora. Unakuja hapo unasikia mafundisho milima saba ya ushawishi. Wakati unakaa unasikia ndio unakuwa ordained hivyo hivyo sasa. Pakwa mafuta na Roho wa Bwana ukiwa hapo na nguvu za Mungu zinakushukia. Unashangaa kama kuna nuru imekuja ndani yako, unaanza kujitambua. Hivi unajua wakati mwingine baba anaweza kuwa tu anafundisha alafu kuna mawazo unaanza kuyapata ndani yako ya vitu vya kufanya.
Yes.
Hiyo ndio njia ambayo baba Mungu anaitumia kwa baba yako kukufungua macho uione hatima yako. Anasemaje hapo basi? Hebu rudia tena mstari.
Hata Samueli alipomwona Sauli, Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekuambia habari zake.
Huyu ndio niliyekuambia habari zake.
Huyu ndiye atakayewamiliki watu wangu.
Maana yake baba wa kiroho ni mtu aliyebeba habari zako kutoka kwa Mungu. Hiyo ni kitu kingine cha muhimu tu cha kuandika. Ni ka point fulani hivi ambako ukikajua hautapuuzia kuwa na baba wa kiroho. Baba wa kiroho ni mtu aliyebeba habari zako kutoka kwa Mungu. Ni mjumbe wa Mungu kwa ajili ya maisha yako. He is a messenger from God. Ni mjumbe aliyetumwa na Mungu kwa ajili ya maisha yako. Angalia Marko sura ya kwanza mstari wa 2. Mungu anasema, tazama namtuma mjumbe mbele yako. Mjumbe mbele yako naye ataitengeneza njia yako. Maana yake baba wa kiroho ni mjumbe wa Mungu kwenye maisha yako. That's very powerful. Baba wa kiroho ni mjumbe wa Mungu kwenye maisha yako aliyebeba ufunuo wa habari zako. Ujumbe ambao unahusiana na hatima yako, ujumbe ambao unahusiana na maisha yako. Hey, kanda ramashanda. Twende tuendelee pastor.
Ndipo Sauli akamkaribia Samueli langoni.
Akamkaribia Samueli langoni.
Akasema, tafadhali uniambie nyumba ya mwonaji iko wapi?
Akasema, tafadhali uniambie Nyumba ya angalia sasa Samueli amefika kwa baba yake wa kiroho, hajui. Unajua kuna mwingine alikuja kwa baba kwa sababu alikuwa ana labda kuna mhubiri fulani alimuona amealikwa ABC. Ila kwenye kuja kumbe ilikuwa ni njia ya Mungu kumvuta. Kwenye kuja elewi yuko au hayuko, yuko au hayuko. Kumbe ndio njia hiyo Mungu ameitumia kukuleta. Wewe umekuja kutafuta muonaji. Ulikuja kwa ajili ya mnenaji fulani, whether ni kwenye kambi ya retreat na nini, kumbe Mungu alikuwa anakuleta nyumbani kwenu bila kujua.
Samueli akamjibu.
Samueli akamjibu.
Samueli akamjibu Sauli akasema, mimi ndimi mwonaji. Tangulia mbele yangu ukwee mpaka mahali pa juu, kwa maana mtakula pamoja nami leo. Kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakuambia yote ulionayo moyoni mwako.
nami nitakuambia yote ulionayo moyoni mwako. Kwa hiyo kingine hapo nakiona, baba wa kiroho ni muonaji, ni macho yako. Baba wa kiroho ni macho yako, anaweza kuona kwa niaba yako. Ni macho yako. Tumesoma hapo kwenye maandiko watu wa Mungu. Samueli anasemaje? Mimi ndimi muonaji. Kwa hiyo Mungu alivyompa Sauli baba wa kiroho Samueli, alikuwa amempa pia muonaji.
Kwa sababu shida ya Sauli ilikuwa ni nini? Ni muonaji. Kwa hiyo tafsiri nyingine ni kwamba kuna wakati mwingine Mungu atatumia usivyoviweza au unavyovihitaji ili kukukutanisha na baba yako wa kiroho.
Okay.
Wewe ulikuwa unahitaji muujiza wa uponyaji. Kwa njia hiyo unajikuta umekutana na baba yako wa kiroho, mtu ambaye Mungu anakutanisha naye ili atatue hiyo changamoto yako, atatue uhitaji ulionao. Alafu anamwambia nami nitakwambia yote ulionayo moyoni mwako.
Ulionayo moyoni mwako.
Lakini kingine hapa sasa nifinye kidogo kwa mababa wa kiroho. Baba huyu wa kiroho Samueli, huo mstari wa 19 akamwambia mimi ndimi muonaji, tangulia mbele yangu ukwee mahali pa juu. Maana yake ni kwamba ukikutana na baba wa kiroho, baba wa kiroho atakutanguliza. Kukutanguliza maana yake ni nini? Atakuzuia usiendelee na safari yako. Ni mtu ambaye atakujenga ili uendelee mbele. Atakujenga ili uendelee mbele. Baba wa kiroho ni mtu ambaye atakufanya uonekane, sio atakuficha. Kwa nguvu za giza atakuficha, ila mbele za watu anatakiwa akufanye uonekane. Yohana Mbatizaji anamtambulisha Yesu, anasema huyu ni mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Baba wa kiroho lazima akufichue mbele za watu, afichue hazina ulizonazo. Mungu wa mbinguni, Yesu wakati anabatizwa anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Yesu akiwa anaomba anamalizia anasema msikieni yeye. Maana yake Baba wa mbinguni lazima akusaidie uendelee mbele na sio mbele, juu. Forward and up. Unaenda mbele na unaenda juu. Kwa hiyo kingine unapokutana na baba wa kiroho, kingine unapokutana na baba wa kiroho utaanza kuona unaenda mbele na unaenda juu. Maisha yako yanaenda mbele na yanaenda juu. Subiri nikupe andiko lingine kabla tujaendelea. Mathayo sura ya 3 mstari wa 16 na 17. Mathayo sura ya 3 mstari wa 16 na baba wa kiroho ni mtu ambaye ametumwa kukufanya uende mbele na uende juu. Uende mbele na uende juu. Uende mbele na uende juu. Na mimi natamka kwa neema iliyoko juu ya baba yangu, uende mbele na uende juu katika jina la Yesu.
Amen.
Natangaza tena, uende mbele na uende juu katika jina la Yesu.
Amen.
Twende tusome, Pastor.
Mathayo 3:16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa.
Yesu alipokwisha kubatizwa alikutana na baba wa kiroho. Amebatizwa na baba wa kiroho. Nini kikatokea?
Mara
Akaanza kupanda.
akapanda kutoka majini.
Akaanza kupanda. Chukua hiyo, akaanza kupanda kutoka majini. Baba wa kiroho ni mtu ambaye ukikutana naye unapaswa kuanza kupanda.
Kupanda
Hapo ni kupanda kutoka majini, lakini sasa sisi tunaichukua kiufunuo kuhusiana na hiki tunachokiongea. Unaanza kupanda, unaanza kuona elevation kwenye uchumi wako, elevation kwenye maisha yako, elevation. Watu walimwangalia Petro akajua ni mtu asiyekuwa na maarifa, asiyekuwa na elimu, alikuwa ni mtu wa hovyo. Wakashangaa amekuwaje hivi, mbona amekuwa mtu mkuu ghafla? Wakagundua kwamba alikuwa na nani? Na Yesu.
na Yesu.
Ukiona uko na mtu ambaye tangu umekutana naye ni yeye anapanda na wewe uko chini, ni changamoto. Ni changamoto. Anawezekana sio baba yako wa kiroho. Baba wa kiroho akamwambia tangulia mbele yangu, kwea mpaka mahali pa juu. Tangulia mbele yangu, kwea mpaka mahali pa juu. Kingine ni kwamba baba wa kiroho anayejiamini hawezi akaogopa kuwapeleka wanaye mbele yake. Hawezi akaogopa. Angalia kitu ambacho baba yetu anakifanya. Unajua kuna mahali pengine unaenda ni baba alipaswa kwenda, ila anasema mwanangu fulani nenda kahudumu pale pale. Kuna nafasi nyingine baba ananipa au anawapa, anatupa sisi wachungaji au unashangaa kabisa, hii itakiwa aende baba mwenyewe, kwa nini mimi nimeenda? Mimi kuna mahali baba aliwahi kunituma niende, nimefika pale nikakutana na watu wakuu sana. Mpaka nikawa nashangaa. Lakini nikagundua baba ni mtu asiyekuwa na wivu. Ni mtu ambaye anatamani kuona wanawe wanaenda mbele na juu.
Na juu.
Na ndio maana baba wa kweli akiona mwanae anarudi nyuma na chini anaumia. Anaweza akafunga hata kwa ajili ya hao watu. Omba sana kwa ajili ya hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Oh, yanda rabashanda. Anasema asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakwambia yote ulionayo moyoni mwako.
Moyoni mwako.
Angalia mstari wa 3 wa 20, mstari wa 20. Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 20. Au tumalizie kwanza ule ufunuo pale kwenye Mathayo.
Okay.
Mathayo 3:17. Anasema alipanda kutoka majini, alafu Roho wa Mungu akamshukia. Roho wa Mungu akamshukia. Alafu nini ikatokea?
Alipopanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia.
Mbingu zikamfungukia.
Akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua.
Akamuona. Maana yake ni kwamba mbingu zitajifunga kadri unavyoendelea kutembea peke yako.
Oh, oh.
Baba wa kiroho ni mtu aliyetumwa na Mungu kufungua mbingu zako. That's very important. Baba wa kiroho ni mtu aliyetumwa na Mungu kufungua mbingu zako. Mimi watu wa Mungu nimefunguliwa mbingu. Natembea kwenye mbingu wazi. Na sio kiburi kusema hivi. Ukijua hivi sasa ndo unaanza kudimandi rohoni. Haiwezekani mbingu zangu zikajifunga na nimekutana na mtu aliyebeba funguo za mbingu zangu. Kwa sababu angalia. Kwa hali ya mwilini Yohana Mbatizaji alikuwa ni mkubwa kuliko Yesu.
Yes.
Yesu alipokutana na Yohana Mbatizaji, mbingu zilifunguka, si ndio eh? Kwa hali pia ya mwilini, Elia na Musa ni wakubwa kuliko Yesu, right? Twende Mathayo 17 mstari wa 3, wa 4 na wa 5. Nataka nikuonyeshe Yesu anakutana na Elia na Musa, mbingu zinafunguka tena. Yaani maana yake ni kwamba anytime, any encounter with your spiritual father ni encounter ya kufungua mbingu zako. Kila unapopata nafasi ya kuonana na baba yako wa kiroho, ya kumsikiliza, ya kumfuatilia, ujue ni nafasi ya kufunguliwa kwa mbingu zako umekutana nayo.
Na tazama, wakatokewa na Musa na Elia.
Mstari wa 3, wakatokewa na Musa na Elia wakiwa kwenye wingu.
Wakizungumza naye.
Wakizungumza naye.
Petro akajibu.
Twende mstari wa 5, vuka mpaka mstari wa 5.
Alipokuwa katika kusema, tazama,
wingu zito likatanda likawafunika.
Sauti ikatoka katika lile wingu.
Sauti ni mbingu zimefunguka tena, sauti inatoka safari ya pili.
Ikasema,
ikirudia maneno yale yale ambayo mbingu zilifunguka mara ya kwanza.
Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Kilichotokea hapa unajua ni nini? Ni Yohana Mbatizaji safari sasa alikuwa amekuja kama Elia, kwa sababu Yohana Mbatizaji alikuja akiwa anatembea katika roho ya Elia. Ndio maana ukienda mbinguni usitarajie kukutana na Yohana Mbatizaji. Mwili wa Yohana Mbatizaji ndio ulikuwepo, lakini roho iliyokuwa ndani yake ni roho ya Elia. Ni roho ya Elia. Kwa sababu Mungu anasema kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 17, anasema yeye atatembea katika roho ya Elia. Malaki sura ya 4 mstari wa 5 na 6 anasema atatuma mtu mbele ambaye atatembea katika roho ya Elia. Maana yake roho iliyokuwa ndani ya Yohana Mbatizaji ilikuwa ni roho ya Elia. Kwa hiyo mara ya kwanza Yesu anakutana na hiyo roho ikiwa ndani ya mwili unaitwa Yohana Mbatizaji. Mara ya pili Yesu anakutana na hiyo roho live live mahali pa maombi. Kukutana na baba yako wa kiroho ni kukutana na funguo za mbingu zako. Mbingu zako zinafunguliwa, zinakuwa wazi. Alafu angalia, rudi Mathayo 3. Sio tu mbingu zilifunguka, anasema na sauti ikasikika. Maana yake ni kwamba baba yako wa kiroho ukikutana naye ni rahisi kuisikia sauti ya Mungu. Baba wa kiroho ukikutana naye ni rahisi kuisikia sauti ya Mungu.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema.
Sauti kutoka wapi? Mbinguni ikisemaje?
Huyu ni mwanangu mpendwa wangu
ninayependezwa naye. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Sauti kutoka wapi?
Mbinguni.
Mbinguni ikisema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Maana yake kingine pia ambacho nimejifunza hapo, very important. Mungu yuko tayari kuwatambulisha watu walio tayari kukaa chini ya malezi. Yesu hakuwahi kutambulishwa kabla hajakutana na Yohana Mbatizaji. Utaendelea kubungaa bungaa ukiwa unasema umeitwa. Yesu anapokutana na Elia na Musa mlimani ndio anatambulishwa tena, na Biblia inasema Mungu akasema msikilizeni yeye. Kwa hiyo hata wewe una wito mkubwa kiasi gani, kuna wakati Mungu hakutangazi kama hajakukutanisha na mtu. In fact, baba wa kiroho ni jukwaa la kutambulishwa. Ndio mtu ambaye Mungu anamtumia kama jukwaa lako la kukutambulisha. Mambo ya muhimu sana haya.
Yes.
Mambo ya muhimu sana haya. Sijui kama kuna mtu unanielewa vizuri pale mtandaoni au una wewe pia unabunga bunga uelewi elewi. Hebu tuambie unajifunza nini? Wale watu wa YouTube, wa Facebook, Instagram pale, tuambie unajifunza nini? Andika hapo ikiwezekana ambacho umekikamata leo ambacho ulikuwa hujui kuhusu baba wa kiroho. Lakini pia kama una maswali dondosha hapo. Mwishoni kabisa watu mwisho wa Mungu wa Media watakuwa wananisaidia, tutakuwa tunayajibu. Chukua hapo tunayajibu. Twende turudi hapa pastor. Tunaendelea. Kuna swali?
Samueli.
Samueli.
Yes.
Turudi pale kwenye Samueli. Rudi pale kwenye Samueli. Alafu nikimaliza nitaelezea mtu wa tatu. Nilisema nitatoa maandiko matatu yanayothibitisha kuhusiana Mungu kumwambia baba yako wa kiroho kitu. Habari zako kabla hujafika. Hii naikubali sana hii. Ai. Gazabola shandere bakai. Mande gariba sontaramaya. Reka na mashaka pariada baya. Twende Pastor soma.
Mstari wa 20. Na wale punda zako waliopotewa siku hizi tatu.
Nitakuambia na habari za wale punda wako waliopotea kwa siku hizi ngapi?
Tatu.
Tatu.
Usijiudhi kwa ajili yao.
Wala usikasirike wala usipanic. Don't panic.
Maana wameonekana.
Maana wameonekana.
Na yote yaliyotamanika katika Israeli amewekewa nani?
Amewekewa nani isipokuwa ni wewe?
Si wewe na nyumba yote ya baba yako?
Si wewe na nyumba yote ya baba yako. Maana yake ni kwamba sawa sasa. Kwa hiyo tunaendelea sasa, watumishi wa Mungu, tunaendelea sasa. Unaona eh? Tusomee Pastor Upendo. Mstari wa 20 uturudie tena.
Anasema na wale punda zako waliopotea siku hizi tatu.
Na wale punda zako waliopotea siku hizi tatu.
Usijiudhi kwa ajili yao.
Usijiudhi, don't panic. Usijiudhi kwa ajili yao.
Maana wameonekana.
Wameonekana.
Na yote yaliyotamanika katika Israeli amewekewa nani?
Na yote yaliyotamanika katika Israeli amewekewa nani isipokuwa wewe na nyumba yote ya baba yako.
Na nyumba yote ya baba yako.
Kwa hiyo kingine ni kwamba unapokutana na baba yako wa kiroho umekutana na taarifa kuhusu wito ambao Mungu amekuitia. Taarifa zako kuhusu wito. Watu wa Mungu, kuna vitu unaweza kuwa unajua kuhusu wewe, ila kuna mambo hautajua mpaka umekutana na mtu ambaye Mungu alimuandaa kwa ajili yako. Hivi unajua kabla Samsoni hajazaliwa kwenye familia ya mzee Manoa, tayari Mungu alishamwambia mama yake aina ya mtoto atakayemzaa.
Yes.
Alishamwambia vitu gani mtoto anapaswa asifanyiwe, vitu gani afanyiwe. Kwa hiyo hata aina ya chakula cha kiroho ambacho baba yako anakiachilia ni aina ya chakula ambacho unakihitaji kwa ajili ya hatima yako. Chakula hiki hautakipata kingine kokote. Unaweza kwengine ukapata mahubiri ya kukuamsha, kuamshaamsha, kukusaidia kwa namna nyingine, ila kuhusu chakula cha hatima Mungu anakiweka kwa baba yako. Mafundisho ya baba yako ni chakula cha hatima yako. Mafundisho ya baba yako ni chakula cha hatima yako. Unayahitaji, iwe unajisikia ujisikii, kama bado unataka kuendelea na hatima yako, unayahitaji. Unayahitaji. Mafundisho ya baba yako ndiyo chakula cha hatima yako. Maana yake hata kama mwili wako hauhitaji kuisikia hiyo sauti, roho yako inahitaji, kwa sababu bila hivyo hauwezi kwenda kwenye hatima yako. Lakini kingine, ukikutana na baba yako wa kiroho ni rahisi kurudishiwa vyote ulivyopoteza wakati ukiwa unajisumbukia peke yako, ukiwa unajipigania na kujipambania peke yako. Ukikutana na baba yako wa kiroho ni rahisi kurudishiwa vyote ulivyopoteza wakati unajisumbukia na kujipigania peke yako. Twende tena haraka haraka. Twende tena haraka haraka.
21.
Aramasha.
Basi Sauli akajibu akasema, je, mimi si Mbenjamini, mtu wa kabila iliyo ndogo kuliko kabila zote za Israeli?
Akasema,
Na jamaa yangu nayo si ndogo kuliko jamaa zote za kabila ya Benjamini?
Jamaa yangu si ndogo kuliko jamaa ndogo katika kabila zote za Benjamini.
Kwa nini basi kuniambia hivyo?
Kwa nini basi kuniambia hivyo?
Naye Samueli akamtwaa Sauli na mtumishi wake, akawaleta ndani sebuleni.
Akawaleta ndani sebuleni. Sasa kingine ni kwamba hata sababu kwa nini Mungu amekuita utazipata ukikaa sebuleni na baba yako. Kwa hiyo kingine ni kwamba hakikisha, ndio maana tunasisitiza watu, Pastor Upendo, mtu anasema analelewa na baba yake, baba yake wa kiroho anapoishiaga ni kumfuatilia tu.
Hakuna nafasi anaweza kuwasiliana naye. Hakuna muda unaweza kuwasiliana naye. Acha kiburi. Nilikuwa namsikia mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Pastor George Izunwa, nadhani Izunwa au Izumwa, wa Nigeria. Yeye alikuwa anatamani sana kulelewa na Bishop Oyedepo. Na sasa akagundua kwa jinsi ambavyo hatua ambayo Bishop Oyedepo amefikia, yeye hawezi akapambana hata akaweza kuwa anamuona kwa mara kwa mara au kuwasiliana naye mara kwa mara. Lakini alivyokaa chini akagundua kwamba katika watu ambao wako karibu na Bishop Oyedepo ni mtoto wake wa kiroho Dr. Paul Enenche. Akasema, mimi nitamsikia Bishop Oyedepo kupitia Dr. Paul Enenche.
Oh.
Ili Dr. Paul Enenche najua ni mtu ambaye naweza nikamfikia, nikawasiliana naye, nikamuona, nikamuomba appointment nikapata. Unaweza kuona. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mtu anakuambia analelewa na baba wa kiroho. Baba wa kiroho kwanza hamfahamu. Hawajawahi kukutana naye. Hivyo wewe unaishi hapa, Samueli angeambiwa baba atakutumia message, tumtumie message, atakutumia message. Hata unamtumia message hakujibu, hakutafuti, hamuwasiliani. Which kind of a father is this? Labda kama amechoka kulea au naye hatambui pia nafasi yake. Angalia baba anavyojibu watu, mpaka kwenye comment unakuta baba amejibu mtu comment. Mpaka kuna muda namwambia Mungu nisaidie mimi kijana wako. Comment unakuta baba amejibu. Akamchukua akamleta sebleni.
Ndani sebleni.
Ndani sebleni. Ndani sebleni, kwamba baba yako akiroho atakuingiza kwenye vyumba vya siri vya Mungu. Atakuvuta, atakusogeza mahali ambapo wewe hujawahi kuingia. Anasema akamwambia kaeni hapa,
Akawaketisha mahali pa heshima kati ya watu walioalikwa.
Akawaketisha mahali pa nini?
Pa heshima.
Haya, kazi nyingine ya baba wa kiroho iko hapo. Baba wa kiroho ni mtu atakaye kuketisha mahali pa heshima. Baba wa kiroho ni mtu aliyetumwa na Mungu kukuketisha mahali pa heshima.
Akawaketisha
Kama na wewe unaona unaweza ukaniambia okay, baba wa kiroho ni mtu atakaye kuketisha mahali pa heshima.
pa heshima.
Soma tena hapo.
Akawaketisha mahali pa heshima kati ya watu walioalikwa.
Kati ya watu walioalikwa mahali pa nini?
Alikwa pa heshima.
Pa heshima. Soma tena Hesabu 27:20 uone.
Okay. Hesabu 27 mstari wa 20. Nawe utaweka juu yake sehemu ya heshima yako, ili mkutano wote wa wana wa Israeli wapate kutii.
Huyu ni Musa. Ni Musa anaambiwa kwa habari ya Yoshua. Anaambiwa kwamba wewe Musa, wewe kwa huyu Yoshua utaweka sehemu ya heshima iliyoko juu yako ili wana wa Israeli wapate kumheshimu. Maana baba wa kiroho ni mtu aliyetumwa, namba 1 kukuweka mahali pa heshima. Namba 2 kukuheshimisha. Baba wa kiroho ni mtu aliyetumwa kukuweka mahali pa heshima. Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 20 na ngapi ule tulisoma? Mstari wa 22.
22, yes.
Anasema akawaweka mahali pa heshima.
Mahali pa heshima.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya baba yangu. Yana mashanda rakatabaya. Pale uliposema Bwana Yesu nakushukuru kwa ajili ya baba wa kiroho uliyenipa, mtu wa kuniweka mahali pa heshima.
Pa heshima. Kalibrahanta. Shadabrahadaba.
Baba yako wa kiroho ni mtu aliyetumwa kukuweka mahali pa heshima.
Mahali pa heshima.
Aramakaya mashanda raba. Unaweza ukawa ni mtu wa kawaida mpaka siku utakutana na baba yako wa kiroho.
Sharabagadaria mama. Yes.
Kuanzia hapo umewekwa rohoni, unawekwa mahali pa heshima.
Mahali pa heshima.
Mwilini unawekwa pia mahali pa heshima.
Karibu shetere.
Petro alikuwa mtu wa kudharauliwa, mtu ambaye hachukuliwi kwa uzito. Alivyoomba na kutembea na Bwana Yesu, Biblia inasema alipofika mahali watu wakamwangalia wakasema, alikuwa pamoja na Bwana Yesu.
Yeah.
Wakaanza kumheshimu, wakaanza kumchukulia kwa uzito. Baba wa kiroho ni mfumo wa kimungu wa kuwaweka watu mahali pao pa heshima. Ni mfumo wa kimungu, ni divine system ya kuwaweka watu katika mahali pa heshima, in the place of honor. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu baba wa kiroho ni mtu ambaye Mungu anamheshimu. Kuna watu ambao Mungu anawaheshimu. Nisikilize tena. Kuna watu ambao Mungu anawaheshimu. Isaya 43 mstari wa 4 anasema ukiwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda.
Kuwa umekuwa thamani machoni pangu. Na mwenye
Maana kuna watu ambao Mungu amewaheshimu. Yohana 12 mstari wa 29 anasema mtu akimtumikia baba yangu, baba atamheshimu.
Atamheshimu.
Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu anawaheshimu kwa sababu ya utumishi wao, lakini kuna watu ambao Mungu anawaheshimu kwa sababu amechagua kuwaheshimu. Watu wanamchokonoa chokonoa Musa, Miriam na kaka yake Haruni wanamchokonoa chokonoa Musa. Mungu anatoka anambia hivi, amuogopi? Amkuogopa kumsema mtumishi wangu Musa? Mtu ambaye mimi naongea naye mdomo kwa mdomo. Amkuogopa? Maana kuna watu ambao Mungu anawaheshimu. Na kwa njia hiyo Mungu anawaheshimu wao na anawatumia wao kuwafanya waheshimishe wengine. Kwa hiyo heshima yako kwa kizazi chako imekamatwa na baba yako. Ukikutana naye unakaa mahali pa heshima. Turudi pale kwenye Samueli sasa.
Akamweka mahali pa heshima kati ya watu walioalikwa.
Kati ya watu walioalikwa.
Nao jumla yao walikuwa kama watu 30.
Kwa hiyo kati ya watu 30 hawa jamaa wakapata kipaumbele. Wakakaa mbele mahali pa heshima. Na unajua ukirudi mstari wa 21, Sauli alikuwa anatoa historia kwamba hastahili kuheshimiwa. Yaani hastahili kuheshimiwa. Yeye ni mtu wa ovyo.
Kabila dogo.
Andika hivi, ubaba wa kiroho ni mfumo wa kimungu wa kuwaheshimisha watu wa kuwaheshimisha watu ambao hawakustahili kuheshimiwa. Baba wa kiroho au ubaba wa kiroho, ubaba wa kiroho ni mfumo wa kimungu wa kuwaheshimisha watu ambao hawakupaswa kuheshimiwa. Na nina ushahidi wa maandiko. Number 1 ni huyu mtumishi wa Mungu Sauli. Anajielezea hapa. Anasema Sauli akasema, je, mimi si Mbenjamini, mtu wa kabila iliyo ndogo katika kabila zote na jamaa zangu? Yaani kwamba kabila yangu ni kabila ndogo katika kabila zote za Israeli, lakini pia mimi sasa kwenye hiyo jamaa kuna familia mbalimbali. Familia yangu mimi tena ndio duni kuliko zote kwenye hiyo familia, kwenye huo ukoo, hiyo jamaa ya Benjamini. Kwa mimi ni nani basi hata uniambie hivyo? Ubaba wa kiroho ni mfumo wa kimungu wa kuwaheshimisha watu ambao hawakupaswa kuheshimiwa. Sauli anamwambia, anasema jumla yao ilikuwa watu 30. Twende mstari wa 23.
Samueli akamwambia mpishi, lete ile sahani niliyokupa.
Samueli akamwambia mpishi, Sehemu, lete ile sehemu niliyokupa.
Lete ile sehemu niliyokupa.
Hiyo niliyokuambia iweke akiba.
Hiyo niliyokuambia iweke akiba.
Yaani hapa baba wa kiroho sasa kumbe alikuwa ameshamwekea mwanae akiba. Sikiliza, baba wa kiroho ni mtu ambaye Mungu anampa sehemu yako akuwekee akiba. Yaani leo sikujifunza, tutaandika sana. Baba wa kiroho ni mtu ambaye Mungu amempa sehemu yako akuwekee akiba. Na sehemu hii hautakaa uipate. This kind of portion you will never receive it if you will not interact with this spiritual father. Kama utakutana na huyo baba yako, huyo mama yako ya kiroho, hautakaa ukutane na aina hii, portion hii, sehemu hii. Akamwambia mpishi, lete ile sehemu niliyokupa.
Basi mpishi
Akamwambia mpishi, lete ile sehemu niliyokupa.
ilete.
Kumbe inawezekana kwenye kanisa hapa kuna watu ambao baba yako amewaamini, kuna kitu fulani amewapa wakushikie, ila sio cha kwao.
Hiyo niliyokuambia.
Kinasubiria muhusika aje. Sasa muhusika akifika tu, pip, unachomolewa kwenye nafasi, anawekwa hapo mtu mwingine. Yaani inawezekana sasa hivi naonekana eti mfano natoa mfano. Inawezekana naonekana mimi ni mchungaji wa makao makuu. Lakini kumbe hapa bwana ni sehemu nimemshikia mtu. Huyo mtu muda wake ukifika akija tu ta anachukua madhabahu yake na kanisa lake hilo anaanza kwenda nalo. Mimi naenda kwenye mambo mengine. Baba wa kiroho ni mtu ambaye ana sehemu yako aliyopewa na Mungu, aliyopewa akufichie.
Anaweka akiba.
Akufichie maana yake nini? Kuna wakati Mungu aruhusu kukupa wewe moja kwa moja, anaipitisha kwa baba yako akutunzie mpaka majira, inaitwa wakati ulioamriwa. The appointed time. Wakati ulioamriwa na Mungu. Ndio maana pia kuna mwingine, huyu Sauli ana bahati kwamba aliipata hiyo portion siku hiyo hiyo. Kuna mwingine itabidi ukae na baba yako wa kiroho miaka 3
Yeah.
ndio uipate hiyo portion. Just imagine Elisha amemhudumia Elia miaka yote, anamiminia maji kwenye mikono, ila siku ya mwisho Elia anataka kuondoka, anamwambia niambie mwanangu, unataka nini? Anasema give me the double portion. Elisha alikuwa anajua baba wa kiroho ni mtu alibeba portion yake.
Yeah.
The double portion. Nipe sehemu maradufu ya roho yako. Elia alikuwa anajua baba wa kiroho, baba wa kiroho ni mtu aliyebeba sehemu ya vitu vyangu, ya upako wangu, Ya neema yangu, ya baraka zangu ambazo Mungu amempa. Ili aiweke akiba.
Leta ile sehemu niliyokupa.
Hebu subiri kwanza.
Yes.
Twende Wagalatia sura ya 4.
Mstari wa kwanza.
Mstari wa 7 na wa 8 na wa 9. Baba wa kiroho ni mtu ambaye ameshikilia portion yako. Na najaribu kuanza haya mambo ni mafunuo makubwa watu wa Mungu. Au nyie mnasemaje?
Kweli.
Kwa hiyo kuna sehemu ya upako wa huduma, ya baraka za maisha yako hautakaa ukutane nayo mpaka umekutana na baba yako wa kiroho. Soma pastor.
Wagalatia sura ya 4 mstari wa 7. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana. Na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu.
Tena mstari wa 8.
Lakini wakati ule kwa kuwa hukumjua Mungu, mliwatumikia wao ambao kwa asili si miungu.
Ambao kwa asili si miungu. In fact andiko nilikuwa nalitaka, no, andiko nilikuwa nalitaka ni Waebrania.
Okay.
Waebrania sura ya 5. Oh. Okay. Nilikuwa nataka andiko linalosema hata ulipowadia utimilifu wa wakati. Shana mandaraba. Kitabu cha
Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili.
Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza na pili.
Ndiyo.
Hebu soma.
Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa.
Nenda mstari wa 4, nenda mstari wa 4.
Okay.
Anasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, niliruka mstari wa 7 badala ya mstari wa 4. Mungu alimtuma mwanae ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Nilichokuwa nakitaka ni hicho, utimilifu wa wakati.
Wa wakati.
Utimilifu wa wakati. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati. Maana yake kuna wakati baba yako akiroho hata kupa hiyo sehemu yako mpaka umewadia utimilifu wa wakati. Muda ambao Mungu alikusudia huo muda ndio uachiliwe kama mshale uliosuguliwa sana uiendee hatima yako. Kwa hiyo turudi pale kwenye Samueli sasa. Samueli wa kwanza sura ya 9 ule mstari wa 23, Samueli akamwambia mpishi. Nasikia siku baba anasema hapa, fulani, lete ile kitu, lete lile vazi nilikuambia kwa ajili ya huyu mtu. Unakuta siku hiyo vazi limeandaliwa, unapigwa na kola pale kwa mfano, wekwa na ya kichungaji pale, au kuna siku tu itawadia ta mbaraka ambao ulikuwa unapaswa upate utaupata. Na watu wengi wanaachaga mapema, wanaacha kabla hawajapata sehemu ya ambayo Mungu aliwaandalia. Endelea pastor. Na sehemu hii iliwagharimu wao kukubali kutoka naye kule walipo kuja mpaka sebleni.
Basi mpishi. Yeah.
Kwa hiyo kuna sehemu nyingine utaipata kwa kukubali kusafiri na huyo mtu, kutembea na huyo mtu, kuendelea na huyo mtu. Na wakati mwingine mababa wa kiroho wanakuwa wanampima muhusika. Ngoja nione kama ili jamaa liko committed. Sasa hivi siachili ile sehemu ambayo ulikuwa naye. Na ngoja nione kama iko committed, nione kama ataendelea kunifuata. Nione kama alikuja tu kwa sababu nimemtabiria nikamwambia kuna punda aliyopotea na nini na nini na nini au nini shida. Kwa hiyo alivyoona Samueli anamwamini na amekubali kwenda naye, Biblia inasema akamwambia ile sehemu sasa.
Yes.
Twende mstari wa 24.
Basi mpishi akatoa paja na nyama iliyokuwa juu yake
Basi mpishi akatoa paja na nyama iliyokuwa juu yake akaiweka mbele ya Sauli.
akaiweka.
Samueli akasema
Samueli akasema, iliyowekwa akiba ndiyo hiyo, iweke mbele yako ule, kwa sababu umewekewa hiyo wewe hata wakati uliokusudiwa.
wakati ulio nini?
Wakati uliokusudiwa.
Kusudiwa. Tunarudia tena, tumetoka kule kwenye Wagalatia 4:4, wakati ulioamriwa. Na hapa anasema wakati uliokusudiwa.
Kusudiwa. Maana nalisema nimewaalika watu, basi Sauli akala pamoja na Samueli siku hiyo.
Siku hiyo hiyo. Kwa hiyo kingine ni kwamba baba yako wa kiroho amebeba chakula chako. Nilikwambia baba wa kiroho ni mtu ambaye amebeba chakula cha hatima yako. Ndio hili paja. Baba wa kiroho atakufichia mapaja ya watu wa Mungu. Fichia mapaja.
Na hii mapaja lazima ukubali kutoka kwenye wingi kule umfuate kibinafsi. Unajua kuna mambo mengine baba anaweza kuhubiri hapa madhabahuni, ila mimi niwaambie ukweli, kuna mambo mengine baba hataongea akiwa hapa madhabahuni. Ataongea ukiwa naye umekaa naye mahali pasiri au umempigia simu, anaongea nawe kibinafsi. Ndio kuna shuhuda nyingine ataanza kukuelezea. Ndio kuna mambo mengine ataanza kukuelezea. Paja baba akiroho anakuandalia nyama. Kwa mfano kuku ukichinja kuku, angalau nyama ambayo inaonekanaga ni ya heshima heshima, ambayo hata wewe ukiwekewa unasema hao watu wameniheshimu, ni paja. Kiwekewa paja pale unaona kabisa, angalia baba wa kiroho huyu anavyokufichia mapaja. Mwambie jirani yako kuna mapaja yako yamefichwa, mapaja ya kuku. Sasa hapa siongelei kuku wa kula, naongelea vitu vya kiroho. Lakini huyu baba alimfichia hadi mapaja, yani ni kuku. Nyama ilichinjwa, sijui ni la ng'ombe ili, sijui ni la mbuzi, likachomwa pale. Paja pale likachomwa pale. Mpishi amelibanika vizuri. Paja ambalo hata mpishi hajaruhusiwa kula. Mpishi akatoa paja na nyama iliyokuwa juu yake. Yaani ni paja na nyama iliyokuwa juu yake akaiweka mbele ya Sauli. Alafu tuende mstari wa 25.
Hata waliposhuka kutoka mahali pa juu na kufika mjini,
akaongea na Sauli darini. Darini hiyo ni kwamba wewe na mahusiano yako na baba yako ni mahusiano ya kibinafsi. Utasikiliza mahubiri yake kanisani, lakini baada ya hapo maintain mahusiano naye ya sirini pia. Muombe. Kubali kukaa naye darini. Darini ni mahali pa kuchongwa, pa kuambiwa mambo yako. Na hii darini ndio ile sasa ile kule mwanzoni paja alikuwa anakula wakati na watu wengine wapo. Ni unapomsikiliza baba yako kwenye ibada, unapomsikiliza baba yako kwa kiroho, unasoma vitabu vyako. Lakini hii kuchukuliwa kupelekwa darini. Hii inahitaji mawasiliano ya kibinafsi. Inahitaji mawasiliano ya kibinafsi. Very personal. Very personal. Anasema akaenda kuongea nayo darini, Nao akaamka alfajiri, akapata nafasi ya kulala pale nyumbani kwa baba yake.
Nao wakaamka alfajiri,
Anasema kisa ikawa kulikopambazuka, Samueli akamwita Sauli darini, anamuita tena darini.
Akasema,
inuka Nikupeleke kwenu.
nikupeleke kwenu.
Kwa hiyo kwenu wewe unapaswa kupelekwa na baba yako wa kiroho. Kwenu unapaswa kupelekwa na baba yako wa kiroho. Alafu anasemaje? Basi Sauli akainuka, nao wakatoka wawili, yeye na Samueli.
Basi Sauli akainuka,
Angalia mstari wa 27.
Hata walipokuwa wakishuka mwisho wa mji,
Samueli akamwambia Sauli, mwambie mtumishi atangulie.
mwambie mtumishi atangulie.
Safarini na kitu paso nataka kuambia, mwambie mtumishi atangulie.
Naye akatangulia.
Naye akatangulia. Bali wewe simama hapa sasa ili nikuambie neno la Mungu.
La Mungu.
Nikuambie neno la Mungu.
La Mungu.
Sema amen. Ule upako wa mzee uko hapa sasa.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Ili nikuambie nini? Neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Sema tena amen.
Amen.
Yaani hapa nasikia raha kabisa, yani naona kabisa naogelea kwenye ile roho ya mafunuo ya mzee kabisa hapa. Hata walipokuja wakishuka mwisho wa mji, akamwambia mtumishi wake, mwambie mtumishi wako atangulie. Kwa hiyo kingine ni kwamba inaonekana mwanzoni Sauli alikuwa anahusiana na baba yake kutokea kwenye kusanyiko. Yaani ni baba wa kiroho kwa sababu yuko kwenye hilo kusanyiko. Lakini ya pili ikatoka hapo akawa miongoni mwa watu wachache ambao baba yake wa kiroho wanawasiliana naye au wanahusiana nao. Akatoka kwenye level hiyo akafika kwenye level ya yeye, baba yake wa kiroho na mtumishi wake. Akatoka kwenye level hiyo akafika kwenye level ambayo ni yeye na baba yake wa kiroho. Nikisema hivi na maana gani? Na maana ya kwamba ondoka kwenye wingi. Ya mbinafsishe baba yako wa kiroho awe ni wa kwako. Yaani hivi usimuone ni kwa ajili ya wetu sisi sote. Mbinafsishe awe ni wa kwako. Na nikisema hivi namaanisha mchungaji ambaye baba yako wa kiroho amemweka hapo, huyo mchungaji anamwakilisha baba yako wa kiroho. Yaani mimi nikisimama madhabahuni Jumapili namwakilisha baba mbele ya kusanyiko. Otherwise labda kama nimekuwa mwana mwingine. Lakini kama baba ameniamini nije kwa ajili yake, maana yake namwakilisha yeye. Maana yake heshima ambayo ungempa ni heshima ambayo unapaswa kuiachilia pia. Baba wa kiroho nimekuambia ni mtu ambaye pia atakuambia neno la Mungu. Kwa hiyo ubaba wa kiroho umejengwa kwenye msingi wa kuambiwa neno la Mungu. Lazima uambiwe neno la Mungu. Huwezi kufuatana na baba wa kiroho mnaishia tu kula mapaja ya kuku, kunywa supu. Leo mko hoteli hii, kesho kutwa mko hoteli hii.
Mnashindana na magari, mnaongelea tu biashara. Kama hakuna neno la Mungu, hapo sio mahali sahihi. Ubaba wa kiroho lazima mfikie mahali pa kuambia, na hii neno la Mungu ilikuwa ni very personal, ni very personal. Endelea mstari unaofuata, sura ya 10 mstari wa kwanza.
Ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta,
Akatoa kichupa cha mafuta,
akayamimina kichwani pake, akambusu, akasema, Je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli?
akayamimina kichwani pake, akambusu, akasema, je, uwe mkuu juu ya watu wote wake Israeli, nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisa hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Urithi wake huu anaongea hapa ni wana wa Israeli. Biblia inasema the Lord's portion is his people. Maana yake urithi wa Mungu ni watu wake. Kwa hiyo Mungu ni kweli alikuwa anataka Sauli awe, ila alitaka amtumie mtu kumfanya. Kwa hiyo andika pia, ubaba wa kiroho ni mfumo wa kimungu wa kukufanya uwe vile ambavyo Mungu anataka uwe. Uwe vile ambavyo Mungu pia amekuita uwe. Ubaba wa kiroho ni mfumo wa kimungu ambao Mungu ameuleta ili kufanye vile ambavyo anataka uwe. Tayari kuna picha Mungu anayo kuhusiana na Sauli, lakini picha hii haitimii kwa sababu Sauli yupo. Ilitimia kwa sababu Sauli amekutana na baba yake wa kiroho. Ni mfumo wa kimungu ambao Mungu anautumia ili kumfanya mtu awe vile ambavyo anapaswa kuwa. Na kuongezea na andiko lingine, Luka sura ya kwanza mstari wa 17 nasoma. Luka sura ya kwanza mstari wa 17 anasema hivi, anasema naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya. Huyu ni Yohana Mbatizaji. Atatangulia mbele zake nani? Yesu. Anasema na nguvu zake ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatia waasi akili za wenye haki na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Kwa hiyo kila mtu uliyeitwa anahitaji kutengenezwa. Kwa hiyo baba wa kiroho ni mfumo wa kimungu unaotumiwa na Mungu kukutengeneza wewe uwe vile ambavyo Mungu anataka uwe, ili kumwekea Bwana watu tayari waliotengenezwa. Maana yake ni kwamba Mungu anahitaji kuwekewa tayari mtu aliyetengenezwa ili aweze kumtumia. Na matengenezo haya yanazaliwa kwa njia gani? Ndio hii mioyo ya baba iwaelekee wana. Lazima kuzaliwe mahusiano kati ya baba na mwana ili matengenezo yaanze. Yesu anawaambiaje mitume? Mathayo sura ya 4 mstari wa 18 na 19, akaona akiwa anavua Simoni na Petro, Simoni Petro ambaye na Andrea ndugu yake, akaona akiwa anavua wakiwa na baba yao, akawaambia nifuate nami nitawafanya. Hakusema nitawafanya mkinifuata. Hakusema nitawafanya alafu ndo mnifuate. No, alisema hivi, nifuateni nami nitawafanya. Maana yake ubaba wa kiroho ni mfumo wa kimungu wa kufanywa kuwa vile ambavyo Mungu anataka uwe ili aweze kukutumia kama alivyokusudia. Unafanywa, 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 unachongwa, unapikwa, unageuzwa, unasaidiwa. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Tuendelee sasa pale Pastor Upendo, Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza anasemaje?
Ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake.
Twende mstari wa pili. Akamwambia utakapoondoka kwangu leo
utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benjamini huko Selsa. Nao watakuambia, punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana.
Wameonekana.
Na tazama, baba yako ameacha kufikiri habari za punda.
Baba yako ameacha kufikiri habari za punda.
Anafikiri habari zenu.
Anafikiri habari zako.
Akisema, nini kwa ajili ya mwanangu?
nifanye Twende mstari wa 3.
Kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwa mwaloni wa Tabori. Na hapo watu watatu watakutana nawe wanaokwea kumwendea Mungu huko Bethel. Mmoja anachukua mwanambuzi watatu na mwingine anachukua mikate mitatu na mwingine anachukua kiriba cha divai.
Na mwingine anachukua kiriba cha divai. Endelea.
Nao watakusalimu na kukupa mikate miwili, nawe utaipokea mikononi mwao. Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu.
Wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri.
Endelea mstari.
Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Utageuzwa kuwa mtu mwingine. Endelea.
Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe.
Kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Endelea mstari wa 8.
Nawe utateremka mbele yangu mpaka Gilgal, nami angalia, nitakuteremkia huko.
Nitakuteremkia huko, nitakujilia tena.
Ili kutoa sadaka za kuteketezwa na kuchinja sadaka za amani. Siku 7 utangoja hata nitakapokujia na kukuonyesha 7.
Siku ngapi utangoja? Siku 7 utangoja. Endelea, kuna vitu nitavielezea hapo.
Hata nitakapokujia na kukuonyesha yatakayokupasa kuyafanya.
Yatakayokupasa kufanya. Sasa sikiliza, Pastor Upendo, ngoja twende vizuri. Twende vizuri. Kama unaelewa pale mtandaoni sema naelewa. Sema kabisa naelewa. Samueli kumbe pia baba wa kiroho hakuambii kila kitu siku unapokutana naye, au hakuambii kila kitu siku unapokutana. Yaani hakuambii kila kitu ukikutana naye au siku unapokutana naye. Hakuambii kila kitu kwa wakati mmoja. Anakuambia nusu nusu. Kwa nini nusu nusu? Kwa sababu wakati mwingine inawezekana Mungu ndivyo alivyomfunulia mpaka hapo. Na akikwambia wewe kila kitu utasepa, wewe utasepa. Hautarudi tena. Utaenda jumla. Nabii ambaye Mungu amemtuma kwenye maisha yako wa muhimu zaidi unamhitaji, anaitwa baba wa kiroho. Huyu Samueli anamwambia unaposhuka utakutana na wana wa manabii, watakuwa wanatabiri. Wana kinanda, wana nini, wana nini. Wanaenda kutoa sadaka. Anasema wewe utateremka mbele yangu mpaka Gilgali, nami nitateremka huko ili kutoa sadaka za kuteketezwa na kuchinja sadaka za amani. Anasema siku 7 utangoja. Kuna tabia nyingine hapa anamfundisha, unahitaji uvumilivu. Unahitaji uvumilivu. Hizi siku 7 anangoja tu mahali pamoja, haondoki. Unasubiria hapo hapo. Wait for me for 7 days. Mwana au mtoto wa kiroho unahitaji uvumilivu. Watu wa Mungu unahitaji uvumilivu. Na uvumilivu ni pamoja na yani unavumilia yale ambayo baba yako amekuambia mpaka uone yametokea. Lakini kingine unavumilia kwenye kusubiri. Unasubiri, unasubiri, unakuwa tayari kukaa. Usiwe na haraka. Baba yako hajasema nenda usiende. Hajakuelekeza wakati mwingine usifanye. Lakini kingine mimi ninachokipenda hapa, angalia mstari wa 8. Anasema nawe utatelemka mbele yangu mpaka Gilgal. Analipa gharama ya kumfuata baba yake. Gharama ya kimwili kabisa ya kwenda mpaka huko sadaka zinapoteketezwa Gilgal. Kutoka hapa alipokwenda mpaka Gilgal. Yaani gharama ya kutoka hapa alipokwenda mpaka Gilgal. Kuna wakati lazima ulipe tiketi ya basi, mpendwa. Kuna wakati lazima ulipe tiketi ya ndege. Kuna wakati lazima kama ni treni upande treni, kama ni boti au meli panda, ukamsubiria baba yako mahali. Nenda. Kuna wakati mwingine Pastor Pendo, baba alikuwa anafanya ibada zile ibada zile, Pastor Samu yuko hapa anakumbuka.
Ndio.
Zile ibada zile za vioni. Tunatoka labda sio unaona yuko Morogoro, unatoka sio unasikia yuko Arusha, unatoka sio unasikia yuko Mbeya. Kuna mahali pengine tulikuwa tunaenda mwanzoni, kuna wakati baba alikuwa anatulipia, kuna wakati baba akaacha kutulipia. Sasa mimi na Pastor Jordan tukasema anyway, baba atulipie asitulipie tutaenda. Ikafika mahali baba atulipii. Kwa hiyo yeye anachoshangaa ni kwamba siku ya kusafiri ikifika, tupo, tulishakata tiketi. Kama ni basi tunaenda na basi. In fact hatujawahi kukata tiketi ya ndege. Ila tunapoelekea tutafika mahali tutabidi tukate tiketi ya ndege tuende. Yaani kama sisi. Lakini tunapoelekea, sisi tunakata tiketi ya basi. Baba anaenda Arusha, nakata tiketi ya basi naenda Arusha. Nakaa kule nazunguka nasambaza vipeperushi naenda. Sasa unakuta kuna mtu mwingine baba yake wa kiroho yuko tu hapa Kinzudi. Yeye yuko Maramba Mawili kule au yuko pale Mbezi Mwisho, anasema nauli ni nyingi. Wewe hauko serious na hatima yako. Haujajua kama baba yako akiroho amebeba portion yako.
Na mwingine anaweza akaja akakaa kwenye ibada mfano ile ya pamoja, akakaa, baada ya muda fulani anaona kama amechoka, anasema ngoja niondoke bwana, nimechoka leo, nitakuja siku nyingine. Wenzako walikuwa wanasubiria siku saba.
Siku saba.
Siku saba unapakiwa mahali pamoja, kaa hapo. Yaani ni siku saba huko mapokezi. Baba yako akiroho anaendelea na huduma, anaendelea na sadaka. Na wewe ulivyo unasema baba anaangalia wale wenye sadaka tu. Hapa Samueli hapa alikuwa anaangalia wenye sadaka kwa sababu alikuwa ameenda kuteketeza sadaka na kuchinja sadaka. Sema baba yeye anaangalia wale wana wenye hela tu, sisi ambao hatuna hela hatuangalii. Wewe unapimwa kwenye eneo la uvumilivu wa kusubiri. Subiri. Subiri mtu wa Mungu. Naambie mtu mmoja hapo, subiri. Jifunze kusubiri, jifunze kusubiri. Kitabu cha Waebrania sura ya 6 mstari wa 12. Anasema msiwe wavivu bali muwe wafuasi wa hao ambao kwa imani na nini?
Na uvumilivu.
Uvumilivu. Inahitaji uvumilivu kuzirithi ahadi. Uvivu ni pamoja na kuchoka. Unasubiri tu kidogo au unatembea na mtu kidogo, mwezi mmoja, mwezi wa pili, unaona kama vile hamna kitu kimebadilika, unaacha. Hamna. Kuna wakati itakuhitaji hata mwaka mzima ufuate, mwaka mzima, miaka miwili, miaka mitano, unaendelea kufuata, kufuata, kufuata mpaka siku umepokea. Inahitaji muda. Malezi ya kiroho yanahitaji muda. Yanahitaji muda. Ndio hiyo siku saba hapa anasema. Sio siku saba kama siku saba, in fact. Inahitaji muda. Ndio jambo fupi nilisema. Alafu anasemaje? Hata nitakapokujia na kukuonyesha yatakayokupasa kufanya. Juu alimtabiria akamwambia ukienda utakutana na aina hii ya watu, utakutana. Sasa leo sio lazima baba yako akiroho akwambie ukitoka hapa utakutana na aina hii ya watu, utakutana na aina hii ya watu, sijui atakupa nini, utakutana na aina hii ya watu. Lakini nimeshakuelezea ukikutana naye ni mtu ambaye utaanza kuona progress. Utaanza kuona unapiga hatua kwenda mbele na kwenda juu. Haya.
Ikawa alipogeuka kumwacha Samueli,
Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara zile zote zikatukia siku ile. Maanake baba yako akiroho ni mtu ambaye akisema yanakuwa kweli kweli. Ndio ile alikuwa anakisema kule kwamba kwenye ile Samueli wa kwanza 9 mstari wa 6 akasema yote yasemayo yanatukia kweli kweli. Yote yasemayo yanatukia kweli kweli. Lakini angalia mstari wa 10, anasema basi walipofika Gibea, tazama kikosi cha manabii wakakutana naye, kisa roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akatabiri pamoja nao. Yaani kingine ni kwamba Samueli alikuwa anaweza kutabiri. Ishara mojawapo ya kwamba umeanza kuikamata roho ya baba yako ni kuona unaweza kufanya kile ambacho baba yako anaweza kufanya. Andika hiyo, watu wa Mungu. Ishara mojawapo ya kwamba umeanza kukamata roho alionayo baba yako ni kuanza kuona unaweza kufanya vile anavyofanya baba yako. Lakini kingine, unamjuaje mtu ni mwana wa kweli wa mtu fulani? Angalia, angalia, angalia maeneo kadhaa. Angalia ni roho gani inafanya kazi ndani yake. Nikisema ni roho gani, angalia roho ya imani inayofanya kazi ndani yake. Roho ya imani inayofanya kazi ndani yake. Na unaijuaje? Angalia anachosema. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13 anasema kwa kuwa sisi tuna roho ile ile ya imani kama ilivyokuwa kwao. Ilivyokuwa kwao walisema, na sisi pia tutasema. Maana yake ukiwa na roho ile ile ya imani kama ya baba yako, namna anavyoongea baba yako ndivyo hivyo utaanza kuongea. Yesu aliwaimpart wanafunzi wake roho yake kiasi kwamba Petro alikuwa akiongea ni kama Yesu anaongea. Watu walifika mahali wanachanganyikiwa mpaka inabidi wamuombe Yuda akaonyeshe Yesu ni yupi. Unapoona umeanza kukamata roho ya baba yako, ni ishara ya kwamba umeanza kuwa mfuasi mzuri. Sasa hapa nataka niongee pia na lile kundi la watu ambao ana yeye na baba yake wa kiroho mahusiano yao ni ya kwenye picha. Akikutana naye, baba naomba tupige picha. Wanapiga picha. Anaposti mtandaoni. Jamani, huyu ndo baba yangu wa kiroho. Na wewe mtagi wa kwako hapo. Mtu wa Mungu, kama hujaanza kukamata roho yake, wewe una picha zake, hauna roho yake. Baba wa kiroho ni wa kiroho, wa kiroho. Maana yake unavyopaswa kuvikapcha ni vya kiroho kwanza kabla ya vya kimwili. Kabla ya selfie ya mwilini, pata naye selfie ya rohoni. Kamata roho alionayo. Twende tuendelee, Pastor Upendo.
Basi walipofika Gibea, tazama kikosi cha manabii wakakutana naye. Kisha roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao. Ikawa wote waliomjua zamani
wakaanza kushangaa
walipoliona jambo hilo, Kwamba tazama, huyo anatabiri pamoja na manabii. Ndipo watu wakasemezana, ni nini hilo lililompata mwana wa Kishi? Je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii?
Manabii. Ngoja nisome mstari wa 12. Anasema naye akajibu mtu mmoja wa mahali hapo akasema, na baba yao ni nani? Baba yao ni nani? Hii inaongelewa ni baba wa kiroho. Baba yake ni nani? Hapa wanaanza kutafuta baba yake ni nani wa kiroho, kwa sababu hao walikuwa wanamfahamu Sauli. Anasema kwa hiyo ikawa mithali. Ikawa mithali. Je, Sauli pia yupo miongoni mwa manabii? Mstari wa 15 anasema naye alipokwisha kutabiri alipafikia, anasema alipafikiria mahali pale pa juu. Mstari wa 14, basi baba yake mdogo akamuuliza Sauli na mtumishi wake, je, mlikwenda wapi? Naye akajibu, tulikwenda ili kuwatafuta hao punda, na tulipoona ya kwamba hawakuonekana tulimwendea Samueli. Babaye mdogo Sauli akasema, tafadhali uniambie huyo Samueli alikuambiaje? Lakini Sauli akamjibu babaye mdogo, alituambia waziwazi ya kuwa hao punda wamekwisha onekana, lakini kwa habari ya ufalme ambayo Samueli alimwambia hakuitaja habari hiyo. Kingine ni kwamba pia usiwaambie watu kila kitu. Baba yako akiroho anachokuambia usiwaambie watu kila kitu. Hii ni mojawapo ya kanuni na makosa unaweza mojawapo ya kanuni unaweza ukaivunja ni kuwaambia watu kila kitu. Hii kila kitu sio tu yale ya baba yako anakuambia kuhusu wewe. Mengine ni kwamba baba yako anakuambia kuhusu yeye. Baba yako anakuambia kuhusu yeye, mdomo wako hauna mngojezi. Baada ya muda umeshayatapika yote. Hatuongeagi kila kitu. Tuongeagi kila kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akumwambia hayo. Haya, mstari wa 17. Basi Samueli akawakusanya watu mbele za Bwana huko Mispa, akawaambia wana wa Israeli, Bwana Mungu asema hivi, naliwatoa Israeli kutoka Misri, nami nimewaokoa ninyi na mikono ya Misri na falme zote zilizoonea. Lakini leo mmemkataa Mungu wenu, naye ndiye awaponyaye katika misiba yenu yote na shida zenu. Nanyi mmemwambia sivyo, lakini weka mfalme juu yetu. Basi sasa hudhurieni mbele za Bwana kwa kabila zenu na kwa elfu zenu. Mstari wa 20 anasema basi Samueli akawaleta kabila zote za Israeli karibu, na kabila ya Benjamini ikatwaliwa. Kisha akaleta kabila la Benjamini karibu na kwa jamaa zao, jamaa ya Wamatri ikatwaliwa. Akaileta jamaa ya Wamatri karibu, mtu baada ya mtu. Kisha Sauli mwana wa Kish akatwaliwa, lakini walipomtafuta hakuonekana. Basi wakazidi kumuuliza Bwana, amebaki mtu asiyekuja huko bado? Naye Bwana akasema, tazama, amejificha penye mizigo. Angalia hii, baba yako akiroho anakutafuta kwa ajili ya kukusaidia, anakutafuta kwa ajili hakuoni. Kwa hiyo kuna watu wengine wakati mwingine baba yako akiroho anamtafuta, ana ujumbe wa Mungu, ana neno la Mungu, ana kitu anataka kuachilia juu yako, akikuangalia hakuoni. Hakuoni live mtandaoni unafuatilia, hakuoni. Hakuoni kwenye ibada, hakuoni Facebook, hakuoni YouTube, hakuoni. Na mimi leo namshukuru Mungu, naongea kwa niaba ya baba. Kwa hiyo najaribu kuangalia ni nani yuko hapo. Kila ulioonekana hapo, Mungu akufanye uonekane kwenye maisha. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mimi sitamuuliza Bwana eti yuko wapi. Yuko wapi? Wewe uliye hapa, pokea neema ya kuonekana katika jina la Yesu.
Amen.
Anasema naye Bwana akamjibu, tazama, amejificha penye mizigo. Basi wakaenda mbio wakamleta kutoka huko. Naye aliposimama kati ya watu alikuwa mrefu kuliko watu wote. Anasema tangu mabega yake kwenda juu. Samueli akawaambia watu wote, mnamuona mtu huyu aliyechaguliwa na Bwana, ya kuwa hakuna mtu mfano wake katika watu wote. Ndipo watu wote wakapiga kelele wakasema, mfalme na aishi. Maana yake ni kwamba Mungu atamtumia baba yako akiroho kutambulisha. Anasema kisha Samueli aliwaambia watu madaraka ya ufalme. Maana yake alianza kueleza sasa mtu akiwa mfalme anatakiwa kufanyaje, mipaka yake ni ipi na nini na nini. Baadaye akawaruhusu watu waondoke, wakaondoka zao. Samueli naye akaelekea nyumbani, Sauli naye akaelekea nyumbani kwao huko Gibea. Na baadhi ya watu wakaenda ambao Mungu alikuwa amegusa mioyo yao wakampa vitu. Sasa nithibitishe kwa andiko la tatu, Pastor.
Ndio.
Nithibitishe kwa andiko la tatu. Andiko la tatu. Kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 29. Tuanzie hapo tena mpaka mstari wa 35. Yohana sura ya kwanza, kwamba Mungu anampa baba yako wa kiroho ufunuo kuhusu wewe. Hapa tuko kwenye kile kipengele kwamba Mungu anampa baba yako wa kiroho ufunuo kuhusu wewe. Yohana sura ile ya kwanza ule mstari wa 29. Tusome anasemaje?
Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema,
Siku ya pili yake akamuona Yesu anakuja kwake. Yaani Yohana amemuona Akasema, Yohana in fact alikuwa anamfahamu Yesu kwa sababu mama yake Yohana Elizabeth na mama yake Yesu Mariamu walikuwa wanafahamiana. Endelea pastor.
Yesu anakuja kwake akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu
Akasema, tazama anamnyoshea kidole anasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
aichukuae dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake,
Huyo ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba niliyenena nini?
ya kwamba
Habari zake. Angalia, baba wa kiroho amebeba kazi ya yani amebeba, Mungu anamtumia baba wa kiroho. Baba wa kiroho ni kinywa cha kukunenea wewe, cha kukutamkia wewe, cha kukusemea wewe kwa niaba ya watu wengine, yani cha kusemea kwa watu wengine ili wakuamini, wakupokee. Baba wa kiroho ametumwa na Mungu akunenee wewe na akunenee watu wakupokee. Niliyenena habari zake
ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, Mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu.
ya kwamba ambaye amekuwa wapi? Mbele yangu. Hiyo in fact anaongelea ni kiroho sasa, kwa sababu Yesu ni Mungu. Kwa hiyo amekuwepo kabla ya vyote na ataendelea kuwepo hata baada ya vyote. Endelea.
Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli.
Wala mimi sikumjua,
Ndiyo maana mimi nalikuja nikimbatiza kwa maji.
Mimi mwenyewe sikumjua, ila nimekuja nabatiza kwa maji ili kumdhihirisha huyu Yesu katika Israeli.
Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua
Kabla Yesu hajaja, mimi tayari nimeshamuona Roho Mtakatifu anashuka juu yake kama ua
kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake.
kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Yaani nimeshaona. Ndio hiyo nakwambia, baba yako wa kiroho anayo maono kuhusu wewe. Baba yako wa kiroho anayo maono kuhusu wewe. Mtu wa Mungu, baba yako wa kiroho anayo maono kuhusu wewe. Kuna kitu anacho kuhusu wewe. Halo?
Oh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunakwenda kwa pamoja watu wa Mungu.
Amen. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia.
Okay. Anasema mimi sikumjua. Huyu alifanyeje? Aliniambia. Yeye aliyenipeleka kubatiza kwa nini?
Aliniambia kwa maji.
Kwa maji. Maana yake baba wa kiroho ni mtu ambaye Mungu anakuwa amezungumza naye. Anakuwa ameshamwambia tayari. Na Mungu akampa hadi mbinu ya kutumia ili kumpata Yesu. Ya kwamba wewe utakuwa unabatiza. Sasa wajibu wake Yesu ulikuwa ni kwenda pale. Kingine ni kwamba Mungu hakutambulishi kama hujakutana na baba yako wa kiroho.
Kubatiza.
Yesu alipofika kwa Yohana Mbatizaji, akakubali akasema imenipasa hivi ili kutimiza haki yote. Akiwa pale, Biblia inasema akabatizwa. Baada ya kubatizwa, mbingu zikafunguka, sauti ikasikika ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Ndio maana nikasema baba wa kiroho ni jukwaa la kutambulishwa. Lakini pia baba wa kiroho ni mtu ambaye Mungu anampa ufunuo kuhusu wewe. Hii sasa sijaongelea nabii kwa sababu kuna mshirika anaweza kuwa ni mshirika mwenzako, ila Mungu anamuonyeshaga mambo. Kwa hiyo unaweza kushangaa anaona mambo yako, au anaona anasema Mungu alinionyesha 1 2 3 kuhusu wewe. Mungu alinionyesha hivi, kuna ndoto niliota wewe kuhusu hivi. Sasa mimi siongelee hicho, ninachoongelea hapa ni kwamba baba wa kiroho ni mtu ambaye Mungu anampa kuiona hatima yako kwa jicho lake, na anakusaidia wewe sasa uweze kuiendea hatima yako. Na wakati mwingine kwa kukutambulisha kwa watu, kwa kukutambulisha kwa watu sawa sawa na ufunuo alionao Mungu kuhusu wewe. Andika hicho kitu kingine cha muhimu kwamba baba wa kiroho ni mtu ambaye atakutambulisha kwa watu sawa sawa na ufunuo alionao Mungu kuhusu wewe. He will introduce you. Atakutambulisha kwa watu sawa sawa na ufunuo alionao Mungu kuhusu wewe. Kwa sababu ukisoma hiyo Yohana sura ya kwanza mstari wa 29, alimuona akasema tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Lakini pia Yohana anarudia mambo haya tena kwenye mstari wa 35. Ngoja nisome hapo. Yohana sura ya kwanza mstari wa 35. Anarudia tena, anasema hivi: tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wanafunzi wake wawili katika, anasema na wawili katika wanafunzi wake, akamtazama Yesu akitembea, akasema tazama mwana-kondoo wa Mungu. Tazama mwana-kondoo wa Mungu. Maana yake sio tu anakutambulisha, atakutambulisha tena na tena na tena. Na atakusaidia wewe pia ujijue sawa sawa na Mungu anavyokujua, kama ambavyo Sauli alisaidiwa kujijua kama ambavyo Mungu anamjua, kama ambavyo Yesu amesaidiwa na watu wamesaidiwa pia wamjue Yesu kama ambavyo mbingu zinamjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kingine kuhusu baba wa kiroho, pale nilisema ni mtu aliyechaguliwa na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Na nimekuonyesha Sauli alichaguliwa, Samueli alichaguliwa. Sio Sauli alimchagua Samueli. Samueli alichaguliwa kwa ajili ya Sauli. Lakini pia ukiendelea tumemuona Paulo kwenye ile Matendo sura ya 9. Matendo sura ya 9, Paulo anachaguliwa mtu wa kumsaidia kuanzia chini, anaitwa Anania. Na Mungu anampa Anania ufunuo. Angalia Matendo sura ya 9 ule mstari wa 13. Angalia mstari wa 13, pastor.
Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu.
Anania akajibu. Hapa ni Anania anamkatalia Mungu. Kumbe kuna mababa wengine wa kiroho pia wanakataa watu. Sikiliza. Mungu ameshakwambia umsaidie mtu, usimkatae. Na wengine anaweza kawa anamkataa mtu kwa sababu akiwaza jina lake, nikiwa na aina hii ya mtoto watu wakajua huyu ni mtoto wangu wa kiroho, aina hii ya mtoto atakuwa amechafua. Sasa hivi watu wanalinda brand. Atakuwa amechafua brand. Alo, Mungu aliyekuita, hatima ya mtu inakuhitaji wewe. Maana yake usipomsaidia ni hatima yake inakuwa imeharibika. Anania anajitetea, anasema huyu mtoto mimi Bwana sitaki kumlea, nimesikia habari za mtu huyu, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako huko Yerusalemu. Kwa hiyo na mababa wa kiroho pia, baba wa kiroho, moja ya kitu cha kuzingatia, usidili na mtu ambaye Mungu amekupa kwa jana yake, dili naye kwa kesho yake. Ubaba wa kiroho ni kuhusiana na mwanao au mtoto wako wa kiroho kwa kesho yake na sio kwa jana yake. Matendo 9 mstari wa 14, tumeona Anania analalamika, anamwambia Mungu, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi. Kwa nini kwa watu wengi? Andika pia kitu kingine, ubaba wa kiroho sio kudili na mtoto wako kwa habari unazosikia kwa watu, unadili naye kwa habari unazosikia kwa Mungu. Sema kwa watu wengi, maana yake alikuwa amesikia watu wengi. Ubaba wa kiroho sio kuendesha. Yaani unasikia shirika anakuambia huyu mtoto wako, au mtu anakuambia huyu mtoto wako amefanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Wewe unamsikiaje Mungu kuhusiana na huyo mtoto? Achana na watu wanasemaje. Tafuta Mungu anasemaje. Hata Yesu watu walikuwa wanaongea, mwingine anamuita nabii, wengine wanamuita Yeremia, wengine wanamuita Isaya. Lakini Mungu anasemaje? Ndio hicho Yesu alikuwa na shida nacho. Baba wa kiroho, usidili na mtu kwa jana yake, dili na mtu kwa kesho yake.
Okay.
Angalia hapa tusome. Anasema, lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi.
Kwa watu wengi.
Usidili na mtu kwa habari ulizosikia kwa watu, dili naye kwa habari ulizosikia kwa Mungu. Ubaba wa kiroho hauendeshi na taarifa ulizosikia kwa watu kuhusiana na mwanao. Hauendeshi malezi yako ya kiroho kwa sababu ya habari mtu alizokuambia. Mtu anaweza kaja kukwambia huyu mtoto wako nimezini naye, nimelala naye. Alafu baada ya muda unampigia, unamwambia nimesikia Bwana ananiambia ya kwamba roho ya zinaa imekuvamia. Umesikia Bwana au ulisikia kwa watu? Acha kutuchanganya wewe Bwana. Umesikia kama ni Bwana amekuambia, ni Bwana akikwambia tunajua. Unamlazimisha mtu aitikie uovu ambao hajafanya kwa sababu wewe ni baba yake wa kiroho, ukimwambia anatakiwa asikatae. Ubaba wa kiroho sio kusikia watu wanasema nini kuhusiana na mtoto wako, ni kusikia Mungu anasema nini. Twende Isaya sura ya 11 mstari wa 2 na wa 3 na wa 4. Isaya sura ya 11 mstari wa 2, wa 3 na wa 4. Anazungumza kwa habari ya zile roho saba. Anasema kuna roho ya hekima, roho ya shauri, roho ya uweza, roho ya maarifa, roho ya kumcha Bwana. Angalia mstari wa 3.
Mstari wa 3. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana,
Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana.
wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake.
Ubaba wa kiroho, kuhukumu ni kufanya maamuzi. Baba wa kiroho haufanyi maamuzi kuhusiana na mtoto wako kwa mambo ambayo umefanyeje hapa amesema umeyaona kwa macho, kwa mambo ambayo umeyaona.
Umeyaona kwa macho yako.
Kuna mambo mengine unayaona Mungu alimleta ili umsaidie.
Okay.
Kwa mambo ambayo umeyaona kwa macho.
Wala hataonya kwa kufuata yasikiayo kwa masikio yake.
Haumuonyi mtoto wako kwa sababu ya uliyoyasikia. Hii ni uliyosikia kwa watu. Endelea.
Bali kwa haki atawahukumu maskini.
Bali kwa haki atawahukumu nini?
Maskini.
Maskini. Maana kwa haki, haki lazima upate ushahidi kutoka kwa Mungu kwa sababu yeye ndo hakimu wa haki.
Yes. Naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana ubaba wa kiroho, zuia masikio yako kwa watu, fungulia masikio yako kwa Mungu kwa habari ya huyo mtu. Kwa sababu hatima ya huyo mtu haihitaji maneno ya watu, inahitaji neno la Mungu. Chakula ambacho utamlisha huyo mtoto wa kiroho haihitaji maneno ya watu, inahitaji neno la Mungu.
Na kingine, Mungu hajamleta kwako ili umwambie ambacho watu wanasema kuhusu yeye. Mungu amemleta kwako ili umwambie ambacho mbingu zinasema kuhusu yeye. Unadili na mtu kwa jana yake. Yesu anakutana na mwanamke aliyeko pale kisimani. In fact, kujua jana yake sio shida. Anajua kabisa mwanamke ana wanaume watano ameshakuwa nao na mwingine amemwacha nyumbani. Lakini bado Yesu anamtengeneza mwanamke, anakuwa chombo kimfaacho Bwana. Kiasi kwamba mwanamke anaendelea kuleta mji mzima waje wamsikie Yesu. Ubaba wa kiroho pia sio kuhukumu watu, ni kutengeneza watu. Hujaletwa umhukumu huyo mtu, umeletwa umtengeneze, umtoe kwenye kuwa na wanawake wanaume watano na wasita yuko nyumbani, umfanye kuwa chombo kitakacholeta watu kwa Yesu. Ubaba wa kiroho sio kuhukumu jana ya mtu, ni kumsaidia mtu aione kesho yake na kuiendea. Hivi unajua Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza, mbali na makosa yote ambayo Sauli alikuwa anafanya kama mfalme, Sauli alikuwa anafanya makosa mengi, lakini Samueli bado the man was crying for that man.
Yes.
Bado alikuwa anamuombea, anaugua kwa ajili yake, ana mzigo mzito wa kumwombea mtu ambaye hata Mungu ameshamwambia huyu mtu nimemkataa, lakini bado Samueli anasema siwezi nikawa na mtoto wa kinyonge, mtoto wa kiroho mnyonge, mtoto wa kinyonge, mtoto wa kiroho atakayeharibu. Mungu bado ninaomba nafasi kwa ajili ya huyu mtu. Ni jambo baba wa kiroho wa kweli atakuwa anaumia kuona mtoto wake anafanya vibaya, kiasi kwamba atakuwa tayari kupeleka hoja zenye nguvu kwa Mungu ili Mungu amsaidie huyo mtu ainuke.
Bwana akamwambia Samueli.
Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Samueli, hata lini?
Yes. Hata lini utamlilia Sauli?
Hata maana yake ndugu huyu alikuwa analia kwa muda mrefu kwa ajili ya Sauli.
Ikiwa mimi nimemkataa, asiwamiliki Israeli, ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Ikiwa mimi nimemkataa. Ukirudi Samueli wa kwanza 15 mstari wa 35 anasema wala Samueli hakuenda tena kuonana na Sauli hata siku ya kufa kwake. Lakini Samueli alikuwa akimlilia Sauli. Anaomba, yani haonani naye uso kwa uso, anaomba, anamuombea. Ubaba wa kiroho ni kulipa gharama ya kumwombea huyo mtu, kulipa gharama ya kumtafuta Mungu kwa ajili yake pia. Ni kweli ana nafasi yake ya kumtafuta Mungu, lakini na wewe pia unapaswa kumsaidia. Ubaba wa kiroho sio zaka tu, sio malimbuko tu. Ubaba wa kiroho sio kuchajisha watu hela kwamba hii ni ibada ya kitu fulani, hii ni ibada ya kupepea, hii inayofuata ni ibada ya kuwapeperusha, inayofuata hii ni ibada ya kupepewa na Bwana. Na kila ibada lazima uandae mbegu wewe. Halafu nakuta ile mtu ninakuja hivyo, alichokaa kufanya ni kutengeneza ujumbe wa namna wa kukushawishi ya kwamba unahitaji kupeperushwa au kuwapeperusha adui zako, sio kukuombea. Wafilipi sura ile ya 4. Angalia kazi ya baba wa kiroho hapa. Wafilipi sura ile ya 4. Wafilipi sura ile ya 4. Ule mstari aya mashanda. Ni Wafilipi, ni Wakolosai. Randa rabashanda. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 12 na wa 13.
Neno la Mungu linasema,
Wakolosai sura ya 4 mstari wa 12 na 13.
Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo,
Epafra. Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake.
awasalimu.
Ubaba wa kiroho ni kufanya bidii katika maombi kwa ajili ya watoto wako. Narudia tena, ubaba wa kiroho ni kufanya bidii katika maombi kwa ajili ya watoto wako. Hauna bidii kwa ajili yao, usikubali, usikubali, usikubali. Maana yake baba wa kiroho anaweza akakufelisha pia. Kwa sababu Mungu anapokupa baba wa kiroho anakupa mtu wa kukupush kwenda kuiendea hatima yako. Na atakupush wakati mwingine kwa mahusiano yake na Mungu, kwa kiwango chake cha maombi. Lazima awe mtu wa maombi. Baba wa kiroho asiyeomba atayageuza maisha yako kuwa ombaomba. Atageuka kuwa ombaomba. Hapush hatima yako kwa maombi. Anapaswa kuwa mtu wa maombi.
Anasema Epafra anaomba kwa ajili yenu katika maombi yake ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu.
Msimame yote ya Mungu.
Maana yake anakuombea utembee katika mapenzi ya Mungu, uthibitike, uwe imara. Alafu angalia mstari wa 13.
Maana namshuhudia ya kwamba
Maana namshuhudia ya kwamba, yani mimi Petro namshuhudia Epafra, yani nimemuona ya kwamba ana juhudi nyingi kwa ajili yenu. Walishafunga. Unasikia mtu anakuambia alifunga 40 za maji kwa ajili ya kuitaka Tanzania. Hata wewe mwenyewe unashangaa. 40 za maji wewe hujawahi kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unashangaa hata wewe hujawahi kufunga hizo 40 za maji, hujawahi kufunga. Ubaba wa kiroho, baba yako wa kiroho lazima, kama sio mtu anailipa hizo gharama sasa, basi awe ameshazilipa. Amelipa gharama nyingi kwa ajili yako. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu sasa hapa
Anasema vitoto vyangu
vitoto vyangu, my little children,
ambao kwamba nawaonea utungu tena,
ambao kwamba nawaonea utungu tena.
mpaka Kristo aumbike ndani yenu.
Ubaba wa kiroho ni kuwasaidia watu mpaka Kristo ameumbika ndani yao. Ubaba wa kiroho ni kuwasaidia watoto wako, wanao wa kiroho, mpaka Kristo ameumbika ndani yao. Kwa hiyo ubaba wa kiroho ni kuwasaidia watu mpaka Kristo ameumbika ndani yao. Kuwasaidia watoto wako wa kiroho mpaka, na kama itabidi uwasaidie kwa prayer, unaomba, lazima uombe. Kama ni kuwasaidia kwa fundisho, lazima wafundishe. Kama ni kuwasaidia kwa njia nyingine yote, ni ubaba wa kiroho ni platform ya kuwasaidia watu wa Kristo aumbike ndani yao. Kristo aumbike ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angalia tena. Angalia tena. Kitu kingine nikiongezea hapo. Kitabu kile cha Warumi sura ya kwanza. Ni njia ya, ni mfumo, ni njia ya, ni mfumo wa kimungu wa kuingizia watoto vitu vya kiroho. Na hapa naomba nithibitishe kwa maandiko matatu. Andiko la kwanza, Luka sura ya kwanza mstari wa 17. Luka sura ya kwanza mstari wa 17. Ubaba wa kiroho ni mfumo wa kimungu wa kuwaingizia watu vitu vya kiroho.
Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya
Atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake,
na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto,
kugeuza mioyo ya baba iwaelekee nani? Watoto.
na kuwatilia waasi akili za wenye haki,
Na kuwatilia waasi akili za nini? Za wenye haki. Kuwatilia asi ndio kuwaingizia. Kuwaingizia akili za waasi akili za wenye haki ndio kuwaingizia. Ni kitu cha kiroho. Akili ni very spiritual. Ni anakuingizia akili mpya
na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa.
waliotengenezwa. Lakini angalia pia hapa mtumishi wa Mungu. Kwenye Warumi sura ya kwanza ambayo tulisoma, Warumi sura ya kwanza ambayo tulisoma mstari huo ambao tumeusoma, mstari wa 11, wa 10, mstari wa 10.
Anasema siku zote katika sala zangu nikiomba nije kwenu hivi karibu,
Ninaomba Mungu anisaidie niwajilie.
Mungu akipenda kuifanikisha safari yangu.
Mstari wa 11.
Kwa maana natamani sana kuwaona,
Kwa nini natamani kuja? Natamani kuja niwaone, nipate kuwapa, so that I may impart to you spiritual gifts.
nipate kuwapa karama ya rohoni,
Ili nikupe, nikuingizie vitu vya rohoni. Ubaba wa kiroho ni njia ya Mungu ni mfumo wa kimungu wa kuingizia vitu vya rohoni. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 11 anasema hivi, huyu ni Paulo anasema ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni. Ndio maana anaitwa baba wa kiroho. Baba wa kiroho ni ubaba wa kiroho ni mfumo wa Mungu wa kupandia wana vitu vya rohoni. Kwa hiyo unaweza ukaja kwa baba yako wa kiroho hauna aina fulani ya neema, hauna aina fulani ya upako, hauna aina fulani ya ushawishi, hauna aina fulani ya gift za kiroho. Lakini nataka nikwambie, baada ya muda baba yako wa kiroho anaweza kuziingiza ndani yako. Na anaziingiza kwa njia gani? Lazima mioyo iambatane. Moyo wako ndio njia ya kupokea. Kwa hiyo lazima yeye akufungulie moyo na wewe pia umfanyeje? Umfungulie moyo. Maana yake lazima mfunguliane mioyo. Ndio maana hiyo Luka 1:17 anasema ili mioyo ya baba iwaelekee wana na mioyo ya wana iwaelekee mababa. Maana yake mioyo inapoelekeana ndio kutiwa akili za wenye haki kunaingia, ndio kuingiziwa vitu vya kiroho kunazaliwa. Subiri nikuonyeshe tena. Kumbukumbu la Torati 34 mstari wa 9. Kumbukumbu la Torati 34 mstari wa 9.